Simulizi yetu nzuri The Watchman, yani mlinzi, inaanza ikiwa ni Jumapili tulivu kabisa. Shamra shamra na hekaheka za watu kwenda kanisani zilionekana katika jumba moja la kifahari la Bwana Josephat, akiwa ni muumini mzuri wa Kikristo wa dhehebu la Kiroma ni Katoliki. Jumba hilo la kifahari lilikuwa lina wafanyakazi wasiopungua 10. Wapo waliokuwa wakija na kuondoka baada tu ya kumaliza shughuli zao, lakini mwanamke mmoja ambaye makamo yameenda kidogo, waliopenda kumuita Nani, alikuwa akibaki katika jumba lile pamoja na binti wake wa miaka 25 Upendo. Wao waliishi katika jumba hilo la kifahari ikiwa kazi yao ni kumalizia kazi ndogo ndogo zilizokuwa zimebaki ndani ya jumba ile, huku nyumba yao ndogo ikiwa pembeni tu ya kasri lile. Na wakati huo asubuhi, Nani na binti yake Upendo na wao walikuwa wameshakuwa tayari kwa ajili ya kwenda kanisani. Bwana Josephat hakuwahi kabisa kuweka matabaka kati yake na wafanyakazi wake wa ndani. Walipofika mlangoni, mlinzi, yani watchman, alifungua geti na kuwaruhusu waondoke huku akiwaaga. Naitwa Malcolm. Mimi ni mlinzi katika kasri la kitajiri, ila ipo sababu iliyonifanya mimi nikawa hapa. Miaka 5 iliyopita ilitokea ajali ambayo imeniachia kovu kubwa katika maisha yangu na likanifutia neno msamaha katika moyo wangu, huku likiandika neno kisasi lililoweza kukozwa kwa wino mweusi. Upande mwingine wa simulizi. Hello, ilisikika sauti nzito ya Bwana Josephat ikipokea simu ndani ya gari. Tania? Aliuliza Bwana Josephat kwa mshangao hadi kupelekea kusimamisha gari alilokuwa akiliendesha. Uko njiani? Unakuja na nani? Sawa binti zangu, baba yenu nawasubiria sana. Rani amepatikana? Aliuliza Nani, na Upendo naye akarudia swali lile lile alilokuwa ameweza kuuliza mama yake. Ndio, Tania amempata Rani. Hatimaye baada ya miaka 5 sasa nitaweza kumuona binti yangu tena. Aliyesema hayo kwa uchungu Bwana Josephat hadi machozi yakamdondoka. Hatimaye nilikwambia tutampata tu, mamake toka mbinguni anamtizama Rani, hawezi kabisa kumwacha katoweka machoni pako daima. Alizungumza Nani huku akimshukuru Mungu kwa kunyosha mikono yake juu. Upande mwingine wa simulizi. Hi beautiful. Hiyo ilikuwa ni sauti nzito na tamu ya Malcolm akiwa anamshika sehemu ya kukalia mwanamke mmoja aliyebaki ndani ya ile nyumba ya Bwana Josephat, na kwa muonekano wa mavazi aliyoyavaa alionekanika ni mwanamke wa hadhi. Hi handsome, alisalimia mwanamke yule, na alipogeuka sura yake tu iliyomuonyesha ya kwamba yeye alikuwa ni mkubwa kwa Malcolm, hivyo ilikuwa ni sahihi kuwa ndo mama wa ile nyumba. Malcolm alimbusu mdomoni kisha kashuka kifuani na kukishika kifua chake vyema huku akikivuta. Malcolm, aliita yule mwanamke aliyekuwa amekosa haya, na kilichofuata ni Malcolm kufungua mkanda wake wa suruali na kumshusha nguo ya ndani mwanamama yule, kisha kuanza kumkosea adabu eneo lile lile la sebleni, huku akitazama picha iliyokuwa mbele yake Bwana Josephat na mwanamke huyo ikiwa ni picha yao ya ndoa. Nitakufanya usikie maumivu zaidi ya haya ulionisababishia miaka 5 iliyopita. Yaani kabla hujalipia kwa kifo chako nitahakikisha unaomba kufa. Malcolm aliongea maneno hayo ndani ya moyo wake huku akitizama picha ya familia ya Bwana Josephat na akiendelea kumshughulikia ipasavyo mkewe. Upande mwingine wa simulizi. Ndani ya ndege ya private vilionekanika viatu vya kike vikisimama kwa kuzuia buti lililokuwa likitaka kumpita. Unataka kwenda wapi Rani? Aliuliza Tania. Niko ndani ya ndege, nafikiri nitatorokea wapi hapa? Naenda uani mimi, alisema Rani, binti ambaye alikuwa mdogo kwa Tania na alionekanika kuwa mtata sana kwa maana namna ya mavazi aliyokuwa ameyavaa na kujiweka kama dume pamoja na matatu aliyokuwa amejichora mwili mzima. Alimpusha dadake na kwenda chooni. Alipofika hapo alishusha kimfuniko cha choo akaketi na kuvua buti yake akaibinua soli, huku alikuwa ametoa kijipakti kidogo cha madawa kulevya na akajirejeshea buti lake mguuni. Alijitazama kwenye kioo kilichokuwa mbele yake na kuitizama sura yake iliyokuwa imekosa nuru huku akikumbuka kauli. Rani, umelewa huwezi kabisa kuendesha gari. Hiyo ilikuwa ni sauti ya dada yake Tania kabla ya kusikika mlio wa kugongwa kwa kitu. Rani akafumba macho yake akiwa hataki kukumbuka zaidi na alibuya madawa yake ya kulevya kwa kuyaweka puani. Alivuta vizuri sana na kuanza kusikilizia steam. Mungu wangu Rani, umegonga mtu, umemua mjamzito. Steam ya madawa ya kulevya ilianza kumpanda huku akiwa anaishilia tu na sauti ya Tania ikimwambia Rani kitu gani amekifanya. Kumbukumbu hiyo haikuwa kwa Rani peke yake, hata Tania pia aliyakumbuka maneno hayo Ukakikumbuka kabisa na tukio la mwanamke mjamzito chini, damu zikiwa zinamtoka na tumbo lake likiwa limepasuka, na hii ni baada ya kukanyagwa na gari lao, huku mapacha aliyokuwa nao tumboni wakionekana kwa pembeni tu ya mwili wake. Tania alichukua champagne iliyokuwa ipo kwenye glasi na kuinywa kwa mkupuo, alafu akarudisha glasi mezani na kushika vidole vyake kwa uoga au ishara ya kukumbuka tukio la kutisha lililowahi kutokea kwenye maisha yake. Upande mwingine wa simulizi, Bwana Josephat alirejea kutoka kanisani baada ya ibada kuisha na alimletea Malcolm vipisi vya mua ambavyo hupenda kuvitafuna kila anapokuwa getini. Nashukuru sana mzee wangu, usijali kijana wangu, alijibu Bwana Josephat akiingia ndani ya kasiri lake, na Malcolm alimkata jicho la hasira huku akiminya vipisi vile vya mua alivyoletewa. Haijalishi itanipasa kusubiri hapa kwa miaka mingapi, nitasubiri hadi pale huyo muuaji wako atakaporudi nyumbani, na sasa nitawapa kile mlichostahili familia nzima kwa kusababisha kifo cha mke wangu na watoto wangu. Simu ya Malcolm iliita na aliitoa mfukoni, aligeuka na kuipokea. Hello? Hello, guess what? Nipo kwenye ndege narudi nyumbani mpenzi wangu. Tania, umempata Rani? Ndio. Hatimaye leo utamuona mdogo wangu ambaye mara zote nimekuwa nikimtaja. Upo kwenye ndege na unazungumza na simu? Ndio, ni private. Malcolm, nimekumisi sana ujue, yani hapa nipo kwenye ndege lakini nawaza tu siku ya leo itakuwaje hapo kitandani kwako. Nipo kwa ajili yako Tania. We fika tu salama, hichi kifani chako utakitumia vile tunavyotaka. Ajibu Malcolm ambaye sio kwamba ana mahusiano na mama mwenye nyumba, yani Mrs. Josephat, bali ana mahusiano pia ya siri na Tania, binti wa kwanza wa Mr. Josephat. Upande mwingine wa simulizi, jamani poleni, vipi neno la leo? Aliuliza Mrs. Josephat. Uliposwa kuja kanisani ilikuwaje? Akauliza Mr. Josephat. Mr. Josephat akiwa anaandaa chakula chepesi cha mchana, aliacha tabasamu kwa kukumbuka kitu gani kimemfanya hajaenda kanisani. Aligeuka na kumwambia mumewe, acha tu mume wangu, niliteleza na kudondoka bafuni, yani sikuweza hata kujigeuza. Yani pale nimepata nguvu saa 5 nikasema ngoja basi niwapikie japo supu tu ya kuku mchangamshe utumbo. Pole mke wangu kipenzi. Alimpa pole Mr. Josephat na kutabasamu. Andi na habari njema zaidi, Tania anarudi nyumbani. Oh jamani, binti yangu, safari hii kiukweli sitamruhusu tena aondoke. Ameondoka zaidi ya miezi 3 eti. Hataondoka tena kwa sababu amempata Rania. Mr. Josephat alidondosha kijiko alichokuwa kikitumia na kumuuliza mumewe, Rania amepatikana? Ndio, Rania wangu amepatikana na leo atakuwa hapa. Mr. Josephat alipata wakati mgumu kumeza mate aliyokuwa mdomoni mwake na kutabasamu kinafiki. Wow, ni vizuri. Hatimaye hata muhangaisha mwanangu tena kwenda kumtafuta. Samahani, nadhani niende chumbani mara moja, kiuno kinaniuma tena. Sawa mke wangu. Nani nataka uandae chakula ambacho Rani anakipenda. Usijali Mr. Josephat, mimi na Upendo tutaanza hiyo kazi mara moja na tunawakuhakikishia kwamba hatutakudondosha chini. Nawaaminia, natamani niandae party, nyinyi mnaonaje hilo swala? Akauliza Mr. Josephat. Hilo ni wazo zuri bwana Josephat, lakini unafahamu Rani hapendi halaiki ya watu tena toka ile. Inatosha, usiongee. Alimstopisha nani asiongee. Na sitahitaji mtu akikumbusha kitu gani kilichotokea miaka 5 nyuma pindi atakapokuwa hapa. Ndio, hatupaswi kufanya hivyo, alijibu Upendo akiacha tabasamu, kwani naye anajua kipi kilitokea miaka hiyo. Upande mwingine wa simulizi, Rani alisimama kwenye ngazi za ndege akitazama ardhi ya Tanzania. Tania aligeuka nyuma na kumtazama mdogo wake baada ya kutokuhisi kivuli chake nyuma yake. Rani, come on. Rani aliweka mikono yake kwenye suruali aliyokuwa ameivaa na kuanza kushuka ngazi za ndege. Tania alinyosha mkono na kumshika mdogo wake akiuingiza mkono wake kwenye mkono wa Rani na kutembea naye. Walifika nje na tayari gari kwa ajili yao ilikuwa imeshafika tayari. Walifunguliwa mlango na Tania alikuwa amezama ndani ya gari huku akimtizama Rani. Twende basi, una shida gani wewe? Sipandi gari mimi, alijibu Rani na kurudi nyuma. Tania alishusha pumzi na kushuka ndani ya gari akisimama na mdogo wake. Unataka nini sasa Rani? Mbona kuwa zaidi ya mtoto lakini? Rani alimtazama dada yake na hakusema kitu. Hayo, unataka kupanda nini labda? Punda au? Nitapanda pikipiki, alijibu Rani. Okay, tunapanda wote. Hapana, utapanda gari lako, alijibu Rani. Basi utakuwa mbele yangu kwa sababu nimechoka kucheza michezo yako ya kujificha hapa. Rani tazama mbele yake na kulikuwa kuna duka lililokuwa linauza pikipiki. Alivuka barabara na kuelekea huko, huku Tania akiwa nyuma yake pamoja na dereva aliyekuwa ametumwa na baba yao kuwapokea. Aliingia pale na kuona pikipiki moja ya Kimarekani iliyomvutia, baja fulani hivi, taili pambe, Yaani mambo mashi mashi. Nahitaji, alimwambia muuzaji wa pale ndani na kutoa dollars alizokuwa nazo kwenye kochi na kumpatia. Mwenye duka alishangaa kidogo na Rani akamuuliza, hazitoshi au? Rani aliita Tania na Rani alitoa kitita kingine na kumuongezea. Rani, embu acha embu. Ah, Tania alichukua zile dola kisha akamuuliza muuzaji, ni bei gani? Alionekana Tania akisaini baadhi ya makaratasi huku Rani akiwa amesimama anatazama tu magari na jinsi ambavyo alikuwa anapishana pale airport. Itakuwa na mafuta? Aliuliza Tania. Ndio, lakini kidogo tu kwa ajili ya kuhakikisha pikipiki inawaka. Ila kuna shedi haiko mbali sana na hapa. Na mafuta aliyopo kwa pikipiki anaweza kuwafikisha. Asante, alijibu Tania, akapewa funguo na alikwenda kumkabidhi Rani. Tutaenda kuweka mafuta au ni mtume dereva akaweka mafuta? Rani alitoa macho yake kwenye magari yaliyokuwa anatizama na yakipishana na kugeuka nyuma akaichukua funguo. Tutaenda kuweka mwenyewe. Tutapanda wote pikipiki moja. Tania, sina miaka 10 mimi tafadhali. Sipendi kufuatafuata nyuma. Utapenda tu. Hivi unajua ni miaka mingapi umekaa mbali na nyumbani? Au unajali kuhusu wewe tu na sio familia inayokuzunguka? Unapaswa kwenda nyumbani Rani. Yaliyotokea yameshatokea, hakuna namna ya kuweza kufanya asitoke. Tunaenda nyumbani, over. Tania alimshika mdogo wake mkono na kumpeleka kwenye pikipiki. Panda twende. Rani alipanda pikipiki na aliondoka na dadake Tania akiwa nyuma huku dereva akiwa anasikitika tu. Hizi familia za kitajiri jamani. Yaani watoto wao ni shida tupu tu yani. Sasa kama walijua watapanda pikipiki hili gari la kazi gani zaidi ya kuchezea tu mafuta hapa? Upande mwingine wa simulizi wameshakaribia. Alizungumza hilo Mr. Josephat huku akiwa anatengeneza vyema tai yake. Unaweka pembeni sasa tai, tulia mume wangu. Nimekuambia nina shauku sana ya kumwona binti yangu Rani. Kila mtu ana hamu hiyo Mr. Josephat. Alisema nani huku na yeye akiwa anabinyabinya vidole vyake. Upendo aliweka tabasamu tu usoni mwake ili ampokee Rani kwa bashasha. Kila mtu alikuwa na uso wa furaha isipokuwa mlinzi wa getini Malcolm. Yeye alikasila zilimpanda, chuki zikaongezeka, na akiwa ameishika silaha yake kwa nguvu zake zote ambayo ilikuwa ni kirungu tu kwa mchana ule. Mke wangu, hatimaye alisababisha kifo chako leo anakuja tena mbele ya macho yangu. Hatimaye kusubiri kwangu kulipiza kisasi kumeisha. Wewe na wanangu mnakwenda kupata haki yenu. Geti likiwa wazi na walianza kusikia sauti ya mlio wa gari na walikuwa wamejiandaa. Amefika binti yangu, alizungumza Mr. Josephat na kuanza kulielekea geti. Jamani, utagongwa katikati ya njia, unafanya nini? Aliuliza Mrs. Josephat huku akiwa anamzuia mumewe kwa kumsogeza pembeni. Gari lilipaki katikati ya njia na dereva alimwambia Mr. Josephat, wanakuja wako nyuma hapo na pikipiki. Hapo hapo walipokea mlio wa pikipiki na wote waligeuka tena kutizama getini. Rani akiwa anaendesha pikipiki alimpita Marco ambaye sura ya Rani haikuwahi kupotea kwenye ubongo wake hata mara moja. Alishika kirungu chake kwa hasira na Rani alisimamisha pikipiki yake alipofika parking huku babake akiwa anamfuata nyuma. Alisimamisha pikipiki na Tania akashuka kwa mwanzo kisha akamkabidhi helmet Tania ambaye alipaki pikipiki na kumgeukia babake ambaye hakuwa akisema chochote kile zaidi ya machozi kumdondoka. Alimtizama mwanae alivyobadilika kutoka kwenye muonekano wa mtoto wa kike aliokuwa nao hadi kuwa na muonekano kama mwanaume. Hakuwa na muonekano ule wa urembo tena kama ilivyokuwa miaka 6 ya nyuma. Hakuna kuvaa viatu virefu tena wala vigauni vifupi, bali mabuti makubwa na masuruali pamoja na vitopu, huku akiwa anasindikiza na boshoro kichwani mwake. Hakuwa amebadilika tu kimavazi, hata mwili wake haukuwa ni mwenye kumshawishi mtu ya kwamba ni mtu anayezingatia milo mitatu. Sura yake ilikosa nuru kabisa. Umebadilika Rania wangu, kila kitu kuhusu yake kimebadilika. Aliyasema hayo Mr. Josephat akizidi tu kulia. Machozi yaliwatokea wale wote waliokuwa wamesimama mbele yake isipokuwa Mrs. Josephat ambaye hakuonekana kumpenda Rani hata kidogo, ukizingatia ni mtoto aliyepatikana kwa mwanamke aliyekuwa mchepuko wa mume wake. Nani alibaki akiwa anamtizama huku akilia zaidi kwani toka alipozaliwa alilelewa. Nani alibaki akimtizama huku akilia zaidi kwani toka alipozaliwa alilelewa naye, kwani baada tu ya kuzaliwa kwa Rani mama yake alifariki papo hapo. Uko sawa Rania binti yangu, unahisi njaa? Nimekuandalia chakula chako pendwa binti yangu. Rani alibaki akiwa anatizama tu kwa zamu, ila yeye hakuwa hata na lepe la huzuni au kuonesha kujutia kabisa. Rani karibu. Upendo alimkaribisha kwani alikuwa pamoja na Rani na walicheza pamoja mara zote, tena walikuwa marafiki wakubwa sana kabla ya tukio la miaka 5 iliyopita kutokea, na hata ziwa waliweza kushare ziwa moja ikiwa ni la mama yake na Upendo, yani nani. Rani Hakumjibu hata yote kati yao. Naenda kulala, sitaki mtu chumbani kwangu. Lakini ungekula kwanza, alisema Mr. Josephat, na Tania alimshika babake. Mwache kwanza, hayupo sawa kabisa ise, unajua hilo. Lakini japo angekula chakula kikiwa cha moto, alisema Mr. Josephat, na Rani akiwa anawapita wote alidondosha machozi na alipitia bakuli nzima lililokuwa limepikwa tambi zikichanganywa na nyama na kwenda nalo chumbani kwake. Mr. Josephat aliita Upendo ambaye alikuwa yuko nyuma ya Rani. Amebeba bakuli lote la tambi. What? Mr. Josephat na familia yake nzima lilikimbilia ndani kwenda kushuhudia hilo. Rani aliingia ndani ya chumba chake akafunga mlango na kuelekea chooni huko akamwaga tambi zote na kuflashi choo, kisha akaanza kulia kwa kushika moyo wake kwa maumivu ambayo hayakuwahi kabisa kufutika ndani ya miaka 5. Alitoa kiatu chake akachukua madawa ya kulevya na kuyanusa. Akaelekea bafuni na kufungulia maji kwenye sinki, kisha akajilaza huko huko akivuta vizuri stimu ambayo ilianza kumpanda, lakini kwa mbali bado sauti ya dada yake Tania ikimwambia, hauwezi kuendesha akiwa amelewa. Na baada ya hapo ni kishindo kizito ambacho kilipelekea kifo cha mama mjamzito na mapacha wake. Hajatoka ndani, ameshamaliza masaa 3. Huenda amechoka baba amelala, alijibu Tania. Aliguna Mr. Josephat na kuzidi kusikilizia kwenye chumba cha mwanae. Jamani, mtu amelala utasikia nini huko? Alihoji Mr. Josephat huko akiwa anakunja mikono yake. Mr. Josephat aligonga mlango. Baba, hapana, moyo wangu hauna amani kabisa, alisema Mr. Josephat na kugonga zaidi. Si unaona kulala gani huko? Aligonga zaidi na hakupata jibu lolote lile. Wekalete funguo za ziada, alisema hilo Mr. Josephat huko anagonga na kuita jina la binti yake. Nani alileta funguo wa ziada na walipojaribu kuingia ndani hawakuweza kuingia kabisa. Ameacha funguo ndani. Ita mtu aje avunje hapa, leta kitu cha kuvunjia, alizungumza Mr. Josephat akionekana kuchanganyikiwa. Pendo alitoka mbio mbio na moja kwa moja akamfuata Marcom. Marcom, twende ndani ukatusaidie kuvunja mlango. Mlango gani? Akauliza Marcom akiwa ameinuka na kile kirungu chake. Chumbani kwa Rani. Amejifungia ndani na hafungui kabisa mlango, alijibu Upendo, na hatua alizokuwa ameanza kuzipiga Marcom kwenda kuufungua huo mlango alisitisha. Vipi, mbona umesimama? Aliuliza Upendo, na Marcom aliukumbuka mwili wa mkewe uliokuwa chini pamoja na watoto wake, huku Tania na Rania wakiwa wanautizama mwili ule. Tuondoke. Aliwaona wakirudi ndani ya gari na waliupushi mwili wa mkewe kisha wakaondoka eneo lile bila hata kufanya lolote lile. Marcom alimaliza kuvuta kumbukumbu zake na Upendo alikuwa akimvuta. Alienda, alipofika aliona namna Mr. Josephat alivyokuwa akihaha kujaribu kufungua mlango wa chumba cha binti yake kwa kupiga magoti. Akiwa amesimama pale alikumbuka tena tukio lile. Mimi na binti zangu tulikuwa kwenye hafla ya kusherehekea tuzo yangu ya mfanyakazi bora. Nani kaja kutoa mashtaka haya ya uongo kwamba binti zangu wanahusika na mauaji ya mwanamke mjamzito? Kwa kauli ile tu ilifanya kesi aliyoifungua mdogo wake na mke wake na Marcom kufutwa. Alirudisha kumbukumbu zake kwa mara nyingine tena na alielekea kwenye mlango wa chumba cha Rania. Na alikuwa ametoa silaha yake kwenye mfuko wa nyuma na kupiga risasi za kutosha tena kwa hasira kwenye kitasa hadi kuwashtua watu na kuacha wakiwa na wasiwasi. Alisukuma mlango ambao ulifunguka tu. Tayari, alisema hilo Marcom akawageukia watu ambao walikuwa wakimtizama yeye tu kwa mshangao fulani hivi. Mr. Josephat alipata fahamu wa kwanza na kuzama ndani. Hayupo kitandani. Alikimbilia washroom na hakuweza kumuona vile vile. Hayupo hapa pia, alisema Mr. Josephat ambaye hakutizama kwa makini washroom. Tena aliingia na alishia kupiga kelele huku akifanya watu wengine waingie ndani. Kuna nini? Rani, alisema hilo huku akiwa ananyoshea mkono wake kwenye sinki la bafuni ambako kulionekanika tu viatu vikiwa viko ndani ya sinki. Rania, alisema Josephat, na alikwenda kumtoa binti yake ambaye alikuwa ndani ya sinki lenye maji na alishakata moto muda mrefu sana akiwa ndani ya hayo maji. Alipotoa mwili wake kila mtu alipiga kelele kwa namna jinsi ulivyokuwa. Rani, aliita Mr. Josephat akimtoa binti yake akimlaza chini ya sakafu na kuanza kumbujiza tumbo kwa kutoka japo aweze tu kutoa nje maji ambayo alikuwa ameanywa. Alipambana bila mafanikio yote na alijaribu hata kumpoteza hewa ila hakupata majibu yote yale. Mungu wangu, alisema hilo Mr. Josephat na kujikuta akiwa amekaa pembeni ya mwili wa binti yake. Amekufa? Akauliza Tania ambaye alikuwa mbali kidogo akiwa anatizama kwa uoga. Marcom alikuwa akimkata tu jicho Mr. Josephat na aliona kidole cha Rania kikiwa kinajigusa hivi. Marcom aligundua hakuna hata mmoja ambaye alikuwa amegundua lile, kwani nyumba nzima ilishaamini Rania alikuwa ni marehemu. Josephat alimsogelea na kumpiga magoti kwenye mwili wake kisha kaanza kushtua mapigo yake ya moyo ya Rania kwa kukandamiza mikono yake kisha kupuliza pumzi mdomoni.
Malcolm aligundua hakuna hata mmoja aliyekuwa amegundua lile, kwani nyumba nzima ilishaamini Rania ni marehemu. Malcolm alimsogelea na kupiga magoti kwenye mwili wake, kisha akaanza kumshtua mapigo yake ya moyo Rania kwa kukandamiza mikono yake kisha kumpulizia pumzi mdomoni. Alifanya vile kwa dakika moja tu na ghafla Rania alikohoa na kutema maji. Rania, Rani! Nyumba nzima iliita jina hilo wakiwa wamepata matumaini mapya na wote walienda kumtikisa tikisa hivi. Muwaisheni hospitali, alitoa ushauri wa Malcolm na kusimama akaondoka zake pale. Tumwaishe hospitali, alisisitiza Mr. Josephat, na haraka haraka walimwaisha hospitali. Dokta, vipi mwanangu? Akauliza Mr. Josephat baada ya nusu saa kupita na Rania akiwa ndani ya chumba cha emergency. Tumeweza kumuokoa na yuko salama sasa. Asante Mungu, alisema hilo Mr. Josephat huku akiwa na hema kwa nguvu. Tunaweza kuongea zaidi Mr. Josephat ndani ya ofisi yangu? Ndio, alisema Mr. Josephat, na daktari alikuwa ameanza mwendo kuelekea ofisini kwake. Kuna cha zaidi kwa binti yangu? Ndio, ni mtumiaji mzuri wa madawa ya kulevya. Nini? Akauliza Mr. Josephat na alishangaa na kuacha mdomo wake wazi kabisa yani. Dokta alitoa ripoti na kumpatia Mr. Josephat. Asilimia 98? Ndio, damu yake ina chembechembe za madawa ya kulevya kwa asilimia hizo, huoni kama ni hatari? Ameanza lini kutumia madawa? Akauliza Mr. Josephat. Ni muda mrefu sana, pia tu utumbo wake umejikunja na hii inaonyesha kabisa kuwa hali chakula. Huyu mtoto ataniua kabla ya siku zangu mimi, alijibu Mr. Josephat na kuongezea. Hakuna njia yote ya kumsaidia. Akae rehabu. Nani? Rani hawezi kubali. Basi awe anaenda klabu za watu wenye matatizo kama yake pia, akiwa chini ya uangalizi mkubwa nyumbani pamoja na daktari pia. Nadhani ninakutegemea wewe kama daktari wake Dr. Sunday. Najua. Na ninaomba hili liwe siri. Najua unastahili heshima kubwa sana Mr. Josephat. Nitakutunzia siri wala usijali. Asante, alisema Mr. Josephat huku akiwa anafikiria mtu gani ambaye anaweza kuwa karibu na Rani na kumsimamia pasina kumuonea huruma kabisa. Nadhani nimempata mtu ambaye atampeleka kwenye hizo klabu ambazo waathirika madawa kulevya hukutana na atakayehakikisha anakula na kunywa dawa zake kwa wakati. Basi ni vizuri kwa sababu nitakupa suggestion ya vilabu ambavyo ni vya hadhi yako pamoja na dawa za kutumia mara moja, pia ratiba kwa ajili ya vyakula vyake. Asante sana Dr. Sunday, alishukuru Mr. Josephat. Upande mwingine wa simulizi, Mr. Josephat alimfuata binti yake ambaye alikuwa amekaa nje sehemu yenye upepo huku mguu wake mmoja ukiwa umekanyaga sehemu ya kiti kingine. Mambo? Alisikia sauti ya babake ikimsemesha na aliinuka akitaka kuondoka. Mr. Josephat alimshika binti yake mkono na kumpa ishara ya kae, anataka kuzungumza naye. Hivi nilifanya makosa nilipotetea uongo miaka 5 iliyopita? Rania aliinuka kwani hakutaka kabisa kuliongelea hilo swala. Nimesema kaa chini, akasema Mr. Josephat tena kwa sauti kubwa na iliyokuwa imejaa ukali ndani yake. Rani aliketi chini na kuweka miguu yake juu ya kiti. Shusha miguu yako ya kipumbavu kwenye kiti changu. Alishusha ile miguu Rani kisha kaketi huku akiwa anamtizama. Nani hakuwa mbali sana na pale, hivyo aliweza kuona japo hakusikia sana isipokuwa sauti hiyo tu ya kuamrisha. Kuanzia kesho taanza rasmi kwenda kwenye klabu ya watu ambao wameathirika na madawa kulevya kama wewe. Cha pili, hautaruhusiwa kutoka hapa nyumbani na kwenda popote pale ukiwa mwenyewe. Jambo la tatu, hutalala katika chumba chako, utalala chumbani kwangu. Ndio, utalala chumbani kwangu hadi pale utakapojifunza adabu. Na sio chumbani kwangu tu, mimi na wewe tutalala kitanda kimoja. Rani alibaki kwa mtazama babake kwa hasira tu. Sema hayo unayosema ndani ya moyo wako, lakini hayatasaidia. Hayo ndio maamuzi yangu. Sitaruhusu ufanye ujinga wote ule utakaoweza kuharibu kile nilichoweza kukitengeneza kwa jasho na kwa zaidi ya miaka 30 sasa. Ulipaswa kuniacha niende jela miaka 5 iliyopita, alisema Rania na akapokelewa na kibao cha nguvu kutoka babake. Usiniambie kipi cha kufanya mpumbavu. Mimi ndo ambaye nimekuzaa wewe, hujanizaa mimi. Malcolm alikuwa getini tu akitizama drama ile ambayo alihitaji japo iwe na sauti ili anogewe zaidi. Na ukijifanya mjuaji wa mtoto na kuhakikishia nitakurudisha jela mbwa wewe. Unajua ni pesa kiasi gani nilitoa ili kuficha ujinga wako wa kipumbavu na wa kunywa pombe na kuendesha gari? Usijaribu mimi kwa sababu naweza kukuua mimi mwenyewe kwa mkono wangu. Alisema hilo Mr. Josephat na silaha ikiwa katikati ya paji la uso wa Rani aliyekuwa akishusha tu machozi. Malcolm alibaki akiwa ameshangaa inawezekanaje Mr. Josephat akamnyoshea silaha binti yake ambaye anampenda zaidi ya watoto wake wote, zaidi mtoto yote yule. Nani alimfuata na kumtuliza kwa kuishusha ile silaha chini? Unarudia kufanya vile vile ulivyofanya miaka 5 iliyopita.
Ili niende polisi na kusema kwamba sikumuua yule mwanamke, si ndio? Akauliza Nani. Sitaruhusu malaya aharibu nilichokitengeneza kwa damu na jasho. Alisisitiza Josephat na kuondoka akiwa na silaha yake. Dakika 5 uwe ndani ya chumba changu. Nani alimtizama Rani aliyekuwa akimtizama babake kwa hasira huku machozi akiwa hayajaacha kutiririka mashavuni mwake. Tani naye alimsogelea mdogo wake huku akimshika bega na kumpoza kwa kumgonga gonga mgongoni. Nenda ndani Rani, baba nakusubiria. Rani alifuta machozi yake na kuelekea ndani huku Nani na Tania wakiwa wanamtizama tu. Atakuwa salama lakini, alihoji Tania. Ndio, ni babake yule, kumbuka. Alisema Nani huku akiwa anamkumbusha Tania kisha akaondoka na kumwacha. Mariko alibaki akiwa pale pale getini na baada ya Nani kuingia ndani, Tania akaelekea getini kumfuata Mariko na kuhakikisha kabisa hakuna anayewatizama. Hai, kuna nini pale? Achana na ni mambo ya binti na babake. Lakini amemwekea silaha kichwani kwake yule. Alizidi kupeleleza Marco. Marco, isikuumize hiyo. Imenishangaza, mbona uliniambia Rani ndo mtoto anayependwa zaidi? Kila familia ina siri yake and tunaweza kuto kuongelea kuhusu Rani na tuongee kuhusu sisi. Nimekaa mbali na wewe kwa miezi kadhaa, hujanimisi? Unajua nimekumisi ila siwezi hata kushika mkono hapa hadharani. Najua na sidhani kama nitaonana na wewe leo. Baba hatalala kabisa. Kipenzi chake kamudhi leo. Una maana gani? Usiku mwema, nitajitahidi kutoroka kama itawezekana. Tena akaondoka na kumwacha Marco pale, lakini haikuwa sahihi kama alivyokuwa amehisi, hakuonekani. Upande wa jikoni Upendo alikuwa akimtizama kwa hasira na alipoondoka tu Upendo alikuja akiwa ameuvuta mdomo wake na kukunja mikono yake. Amefuata nini hapa? Alimuuliza Marco. Marco alitabasamu na kumwambia, wivu utakuwa wewe. Alikuja tu kunijulia hali. Inanikera hii Marco, kujua kwamba una mahusiano naye na siwezi kabisa kufanya chochote kile. Najua Upendo wangu, lakini tutafanya nini sisi maskini? Vumilia kidogo tu pindi nitakapokuwa nimekamilisha swala la nyumba yetu, basi tutaondoka hapa na tutaishi kwa amani. Na kuahidi ya kwamba nitaishi maisha yangu yote kwa kulipia namna ambavyo unaumia mimi kuwa mwanaume wa Tania. Naelewa Malcolm, na ndio maana nakupenda zaidi kwa kuwa hujawahi kunificha chochote kile, mara zote wewe umekuwa ni mkweli kwangu. Sawa, sina nani ukapumzike. Sihitaji mama yako asichote kile kuhusu sisi. Unajua kabisa kwamba itaharibu misheni yetu nzima. Sawa, alijibu Upendo na kuondoka huku akimpungia mkono Malcolm aliyempatia tabasamu, ila alipofika mbele tu akarudisha sura yake ya kazi na kuingia ndani ya kijumba chake cha ulinzi. Alifungua godoro lake na kutoa simu huko akawasha na moja kwa moja akapiga simu kwenye namba iliyokuwa moja tu kwenye simu. Iliita kwa sekunde kadhaa kabla ya kupokelewa na sauti ya kike. Hello? Nimepata kitu cha kushangaza kidogo. Kitu gani Malcolm? Rani amekuja leo. What? Ndio, amepatikanika na ameletwa leo nyumbani, ila cha ajabu sasa amegombana na babake na huwezi amini Mr. Josephat amemnyoshea bastola katikati ya paja la uso wake. Nini? Hapana, haiwezekani. Mr. Josephat amnyoshee bastola binti yake kipenzi Rani? Ndio, na nimemuuliza Tania amenijibu kila familia na siri zake. Hivyo niachane kabisa na mambo. Aliguna mwanamke huyo. Inamaanisha kuna siri zaidi kwenye familia hiyo. So umeamua nini? Nitahakikisha naifahamu hiyo siri kabla ya kuisambaratisha hii familia. Nachokitaka ni kuwagusa sehemu ambayo itaumiza kila mmoja wao kwa uzito. Alijibu Malcolm na kukata simu. Upande mwingine wa simulizi, Miss Josephat alimvua binti yake viatu na kumtoa boshori kichwani ili tu aweze kupumzika. Muda wote Mrs. Josephat alisimama akiegamia ukuta tu akiyatizama anayoyafanya mumewe kitandani kwao. Alitoa shuka na kumfunika. Hivi kuna joto sana au kawaida tu? Alimuuliza mkewe aliyekuwa amemkata tu jicho. Angoja niwashe AC kidogo. Aliwasha AC na kuweka sawa. Alichukua mto na kumwekea shingoni. Toka akiwa mdogo hajawahi kulala vyema kama mtoto. Toka akiwa mdogo hajawahi kulala vyema kama mto hautakuwa kichwani mwake. Josephat, hivi una akili kweli? Huyu binti ameshakuwa mkubwa jamani. Amelala na sisi toka akiwa na siku moja mpaka sasa hivi kweli ana miaka 27 leo tuna sisi. Unaweza kwenda kulala kwenye chumba cha Tania kama hapa hapa kufai leo. Ndivyo unavyosemaga muda wote. Alijibu Mrs. Josephat akachukua mto na kuondoka akimwacha Rani na Mr. Josephat. Upande mwingine wa simulizi, palipambazuka asubuhi na Rani aliamkia kwenye mkono wa baba yake ambaye hakuwa amelala bali amesinzia na usingizi ulimpitia akiwa amejiegesha pale pale kitandani. Rani alimtazama babake na kutazama mkono wake aliokuwa ameulalia na ndio mkono huo huo aliokuwa amenyoshewa nao silaha jana na miaka 5 iliyopita. Alirudisha kumbukumbu ya miaka 5 iliyopita na alipofika tu nyumbani yeye na Tania aliyemshauri akimbie walikuta familia nzima ikiwa inawasubiria kwa hofu. Uko sawa wewe? Aliuliza Mr. Josephat. Nimeua.
Alisema Rania akiwa na ulevi ule ule na familia nzima, yani Upendo, nani, Mr. and Mrs. Josephat, na wao walishangaa. Umeua nini? Amemgonga mwanamke mwenye mimba na amefariki papo hapo na wanawe wote wawili. Mungu wangu. Ui. Kuna yote ambaye aliwaona? Akauliza Mrs. Josephat. Hapana. Nimewasha gari na kukimbia, alisema Tania. Inabidi niende polisi, alizungumza na Rani akitaka kuanza safari na Mrs. Josephat akamzuia. Hutaenda popote pale. Silaha ilikokiwa na kuwekwa katikati ya paji la uso. Na maanisha ninaposema hutaenda popote pale. Na nyinyi leo hamkutoka kabisa na kwenda popote pale. Tulikuwa tuko nyumbani pamoja tukisherehekea ushindi wangu wa kama mfanyabiashara. Rani alirudisha kumbukumbu na kuinuka kitoa kichwa chake kwenye mkono babake. Hai, umeamka? Akauliza Mrs. Josephat. Ndio, shikamoo baba. Maraba, hayamka twende ukanywe chai kisha unywe dawa. Baada ya hapo Marcom atakupeleka kwenye kituo ambacho utakutana na wenzako. Baada ya hapo atakurudisha nyumbani na hutaenda popote na mpaka nitakaporudi, sawa? Sawa, alijibu Rani na kuinuka akaondoka na kuelekea chumbani kwake ili akaoge kwanza. Upande mwingine wa simulizi. Usiniambie yuko jikoni anampikia mwanae? Ndio, alijibu Mrs. Josephat baada ya kuuliza swali. Mrs. Josephat alifyonza tu na kula tikiti maji lake. Marikomo alimsalimia na Mrs. Josephat alitabasamu, na ndivyo ilivyokuwa kwa Rania. Ajitengenezea nywele zake vyema na Upendo aliyeweka vyombo vizuri mezani. Karibu Marikomo. Mrs. Josephat alimkaribisha wa mwanzo. Karibu Marikomo. Mrs. Josephat alimkaribisha wa mwanzo. Asante, Mrs. Josephat ameniita. Mrs. Josephat alimwambia yupo jikoni anampikia kipenzi chake huko. Oh, Marikomo, umeshajiandaa? Ndio Mrs. Josephat. Sawa basi ukae upate chai kwanza, Rani anamalizia kujiandaa. Kwani kuna nini? Akauliza Tania. Sikuambia, Rani anapaswa kwenda klabu ambako zitamsaidia yeye kuachana na madawa kulevya, na atakuwa akienda na Malcolm pamoja na kurudi naye kwa sababu nitakuwa niko busy sana, siwezi kufanya hilo kila siku. Yeah. Atakuja mlinzi mwingine hapo. Malcolm atakaa huku ndani, nataka awe anamtizama Rani kwa ukaribu zaidi. Ataishi na sisi? Akauliza Mrs. Josephat kwa utulivu. Ndio, ataishi na sisi. Upendo, utamwandalia kile chumba cha juu pia, wewe na mamako muje muishi nyumba kubwa. Nahitaji kila mtu jamani amtizame Rani. Ni mtumiaji mzuri sana madawa kulevya na sitaki iwe hivyo tena. Rani alikuja na kuketi kwa akitizama mezani na kugusagusa pua yake. Rani, nimekupikia tambi na nyama asubuhi tena, nimehakikisha ni maini. Asante, alijibu Rani na kugusagusa pua yake kwa mara nyingine tena. Mr. Josephat alitupa ile sufuria aliyokuwa ameishika kwa muda wote na vitambaa na kwenda kuinua uso wa Rani ambaye alikuwa ameachia tabasamu, kwani tayari alikuwa ameshalanduka na madawa kulevya. Rani, aliita Mr. Josephat huku akiwa anakamata bakuli lililokuwa liko mezani na matunda na kumzibua nalo kichwani Rani ambaye damu zilianza kumtoka, lakini hakujali zaidi ya kucheka tu. Alikuwa ameshajipiga stimu la kutosha. Kazi kweli kweli. Jamani, unataka kumuua huyu mtoto au ni nini? Akauliza Mrs. Josephat akimwahi Rani na kumtoa pale kwenye kiti kisha akamsimamisha nyuma yake. Tania alichukua kitambaa kilichokuwa mezani huku akimziba Rani pale alipokuwa anatoa damu. Unataka kushindana mimi? Akauliza Mrs. Josephat akitaka kumfuata, ila Mrs. Josephat akamsukuma na nani akamvuta nyuma. Umeshamuumiza mtoto Mrs. Josephat, mwache kwanza, sio akili zake sasa hivi. Engoja nimuonyeshe vizuri mimi ni nani. Mrs. Josephat alitoka nje akaelekea kwenye store na kufungua mlango kwa kianza kutafuta kitu. Rani alikuwa akicheka cheka tu yani. Vipi, kuna uma? Akauliza Tania, na Rani alibaka na cheka cheka kicheko kisichoeleweka. Ameumia sana? Akauliza nani akiwa anapokea box la first aid kutoka kwa Upendo huku akimpatia Tania. Hapana, amepasuka kidogo, tunadhani damu zimetoka nyingi kwa sababu amegusa mshipa, labda ndo hivyo. Mr. Josephat alitoka na sululu na Malcolm aliweza kumuona. Yalibaki kimya tu kuenjoy show na hakujishughulisha na chochote kile. Au tumpeleke hospitali? Akauliza Tania. Hamna, ningewe kidogo tu. Mr. Josephat alijibu kwa akiwa anaweka pamba kisha akachukua bandeji kutoka mkononi mwa Tania na kuweka juu yake. Wakiwa pale walisikia puu puu kama vile kuna kitu kinabomolewa hivi. Ni nini hiyo? Wakaulizana wote na hakuna aliyekuwa na jibu, wakiwa wametulia tu. Tena wakasikia puu. Anafanya nini tena huyu mwanaume? Mrs. Josephat alitoka na wote walimfuata isipokuwa Rania ambaye alilaza kichwa chake mezani huku akiwa amefumba macho yake na anatabasamu.
Malcolm alibaki akitazama sura ile na haikuweza kabisa kufutika kabisa kwenye akili yake. Tukio la mkewe kuuawa, alikiona kisu kidogo kikiwa pale mezani na alikisogelea kisha kwenda kukishika. Alitamani kumkita nacho hata cha shingo, lakini aliona kabisa haina maana. Wakati unataka kusikiliza steam ya madawa yako ya kulevya, babako amechukua sululu na ameelekea nyuma, nadhani ni kwenye kaburi la mama yako. Rania stimu yote ilikata, alitoa macho kweli kweli na alitoka mbio mbio akielekea nje. Una nini wewe? Kama unataka nikuchanganye na huu msingi wa kaburi hapa, sogea hapa. Alitoa onyo hilo Mr. Josephat. Mr. Josephat akarudi zake nyuma. Achana na kaburi mamangu. Rani alimfuata babake na kwenda kumvuta kwa nyuma akimdondosha na kusimama kwenye kaburi la mamake ambaye msingi wake upande wa juu wa jina ulisha shushwa chini. Nataka nikukumbusha kwamba kabla ya mwili mamako kuwa hapa ulikuwa makaburini. Niliufukua mimi na kuja kuuzika hapa kama ulivyotaka kuwa karibu naye. Usizani kwamba nitashindwa kuufukua tena hapa na kwenda kuutupia baharini. Sasa nijaribu tena na uone. Miss Josephat alitupa lile sururu chini na kuondoka akimwacha hapo Rani ambaye kilio ndo kilimpokea huku akinama na kuokota vipisi vipisi vya matofali vilivyokuwa vimemeguka, huku akianza kurudishia vilipokuwa vimetoka, lakini ilikuwa ni kazi bure tu kwani viliporomoka tena na kudondoka chini. Mami, I'm sorry, alibaki akiomba radhi huku machozi yakimtoka na kuokota tena vipisi vya tofali vilivyodondoka chini akijaribu kuvirudishia, ila ilibaki vile vile vilidondoka tena kwa mara nyingine tena. Rani alibaki akiomba msamaha kwenye kaburi la mamake na hilo liliwaumiza wote ambao walikuwa wamesimama pale, machozi yakiwa lengalenga tu. Mrs. Josephat aliingia ndani wa kwanza na hakutaka tena kuyaona machozi ya Rani. Pole, Tania alimfuata mdogo wake na kumsimamisha. Tania, nataka kurudisha kaburi la mamangu, nisaidie. Tutamuita fundi Rani, huwezi kurudisha hivyo, alisema Tania huku anayafuta machozi ya mdogo wake. Mimi ni mtoto mbaya sana, kwanza nilimwoa mamangu pindi aliponizaa tu na sasa hivi siwezi hata kutunza kaburi lake. Hapana, nani kasema hivyo? Wewe ni mtoto mzuri. Huoni namna jinsi ulivyofanana na mamako? Na hukumuua mamako, kumbuka kila kitu kuhusu wewe ni mamako. Baba alishakwambia umefanana kila kitu na mamako, hata picha zinaonyesha hivyo. Amini ya kama mamako kwa mara ya pili anaishi tena kwenye mwili wako na yupo ndani yako. Lakini kaburi lake Tania. Rani aliita nani akiwa anamfuata. Alimshika mikono yake yote miwili. Wewe ni binti mzuri. Na kilichotokea miaka 5 iliyopita upaswi kabisa kujilaumu. Wewe kumbuka ulikuwa hazikuwa akili zako na kaburi la mamako tulitengeneza tena upya. Si unaona kabisa maua yake hayajawahi kufa? Nilikuwa nikimwagilia maji kila siku. Umekaa mbali kwa miaka 5 na mama, ila bado kaburi lake liko sawa. Lakini haliko sawa tena nani? Baba kalivunja. Atalitengeneza, unaonyesha babako. Wewe ndio mtoto wake pekee ambaye ni wa thamani kwake. Na kitu kingine, yako wapi madawa yako? Ndio, yako wapi madawa yako ya kulevya? Akauliza Tania, na walionekanika wakiwa chumbani kwa Rani na kuyatoa kwenye sinki ambapo alikuwa ameyahifadhi, na hapo walipita tena sebuleni ambako Mrs. Josephat alirudi jikoni kwa mara nyingine na kumpikia mwanae. Yaani hivi ungemua hicho chakula ungekula mpikia nani sasa hivi? Akauliza Mrs. Josephat. Ni damu yangu mimi, na damu yangu haiwezi kufa kirahisi. Anahitaji njia ngumu za kuelewa kwamba sitaki ujinga. Kweli kwa kumpiga mtoto na bakuli zito kichwani au kwa kumtishia bastora? Hata ikihitajika ni mkate miguu kwa ajili ya usalama wake, nitafanya hivyo. Yaani mimi nadhani tukio la miaka 5 iliyopita halikuondoka na akili za Rani tu, yaliondoka hadi na akili zako. Nisogezee hiyo chumvi hapa. Hivi ninachokizungumza unakiona hakina maana eh? Sasa kama huwezi kusogeza hata chumvi, ondoka basi hapa. Nakwambia tena, ukitaka kumua mwanao naomba ukamulie mbali na nyumba yangu. Nimechoka kukaa na nyinyi wauaji wawili, alisema Mrs. Josephat. Kama vile mwanao hakuua vile. Kwenye hilo gari Rani alikuwa mwenyewe au? Na nani anajua hata kama Rani ndo ambaye alikuwa anaendesha kwa namna jinsi alivyokuwa amelewa? Unasemaje wewe? Unataka kumpakazia Tania kwamba ndo ambaye ni muuaji ili kumuokoa mwanao? Ninachofahamu binti yangu hakumbuki chochote kile zaidi ya maneno ya Tania tu na mwili wa mwanamke mbele. Na kinanitia wasiwasi sana namna jinsi ambavyo Tania kila siku anamsisitiza Rani kuwa yeye ndo aliua. Unataka kuidanganya nafsi yako na kujipa matumaini ya kwamba mwanao hakuua, lakini wapi? Muuaji huzaa muuaji vile vile. Au nataka nikukumbushe mamake ulimtolea wapi? Toka hapa jikoni. Alisema hilo Mr. Josephat akiwa ameshakasirika. Nakaa tayari Kaua mama mjamzito na mtoto na unamlinda namna hii. Unadhani ndo itakuwa ni mwisho wa yeye kuua? Hapana, ataua watu wengi kadri tuwezavyo, kwa kuwa damu inayochemka ndani yake ni ya baba muuaji na mama jambazi. Aliongea hayo Mr. Josephat akiwa anapotelea eneo lile. Mr. Josephat alizima moto na kusisitiza, mwanangu sio muuaji na hata kuwa muuaji nitahakikisha hilo. Alisisitiza Mr. Josephat akiukata ule ukweli ambao ulikuwa mbele ya macho yake. Upande mwingine wa simulizi, Rani alita Mr. Josephat akizama ndani ya chumba cha binti yake aliyesimama kwa uoga akimtizama. Nitasakafia upya kaburi la mama yako. Lakini kama hutawahi kugusa madawa kulevya tena, sawa? Na kwa hili siku ukigusa madawa kulevya nitaondoa mifupa mama yako na nitaenda kuitupa baharini moja moja baada ya mwingine. Sipendi kukuumiza lakini wewe unanipatia wakati mgumu mimi. Huna haja ya kuwa mbaya kama mimi au mama yako. Kwa nini usilise tabia za babu yako? Babangu mimi alikuwa mwema sana. Hakuweza kuua hata mbu pindi anapomng'ata. Toka siku ya kwanza nimekupokea kwenye mikono yangu, nimekuomba uwe mtoto mwema. Lakini una miaka 27 sasa na sijui utakuwa mtoto mwema ukiwa na miaka mingapi tena. Lakini bado sijakata tamaa, nitaendelea tu kupambana hadi utakapokuwa mtoto mzuri kabisa. Rani alibaki akiwa anamtizama tu babake. Nakupenda sana binti yangu, tafadhali usiache tukio moja liharibu maisha yako yote. Kwanza mlikuwa wawili ndani ya lile gari na ulikuwa umelewa zaidi, hukuweza hata kusimama wewe mwenyewe. Uliwezaje kuendesha gari? Alihoji Mr. Josephat ambaye mara zote hakutaka kuamini kama mwanae alihusika na mauaji yale. Baba, niliendesha. Datani alinikataza lakini nikalazimisha. Hapana, kuna namna nahisi haujakaa tu ukavuta kumbukumbu vizuri Lani. Huenda aliyeua akawa ni Tania. Najua natamani iwe hivyo, ila mimi ndo nilihusika. Niliua baba mwanamke mjamzito na watoto wake, na hiyo haikutosha, nilimwacha pale na kukimbilia nyumbani. Alisema hilo Lani, na Mr. Josephat alimtizama mwanae kwa unyonge. Natamani isiwe hivyo Rani, alisema Mr. Josephat, na Rani alimfuata babake na kumkumbatia. Nisamee baba, nimekuangusha. Kama nisinge kunywa siku ile nisingesababisha chochote kile. Mimi ni mtoto mbaya sana kwako, nisamee babangu. Sijai kuomba huyo Mungu chochote kile katika maisha yangu. Nimemwomba tu akufanye mwema tangu siku uliyozaliwa. Ameshindwa kulitimiza hilo tu yani. Nisamee mimi kwa kuwa mtoto mbaya, kukushiriki mambo ambayo yanakuumiza wewe. Alizidi kuomba radhi Lani akiwa na yeye analia. Mariko alikuwa amesimama nje ya mlango wao akitabasamu tu. Mnalia mbona haraka sana? Nitawafanya muumizane wenyewe kwa wenyewe. Na umemwahidi babako kuwa mtoto mwema eh? Hapana, sidhani. Alisema Malcolm akitizama vipakti vidogo vidogo vya madawa kulevya vya Rani alivyopewa avichome moto. Aliviweka kwenye suruali yake na kuelekea kwenye chumba chake. Aise, kazi kweli kweli. Utaenda na Malcolm kwenye klabu sawa eh? Lakini pia anaweza kwenda mwenyewe baba, alizungumza Rani. Najua, lakini sitaki wewe mwenyewe. Utaenda pia na Tania kama unataka. Hapana, sitaki kumsumbua Tania. Nitaenda tu na huyo mlinzi, alijibu Rani, na babake alimbusu kisha akapanda gari lake na kuondoka. Rani akamtazama babake hadi alipokuwa ameishilia na alielekea kwenye kaburi la mamake lililokuwa liko upande wa kulia wa kasri lile. Aliketi hapo akiwa anatazama namna jinsi ilivyovunjwa. Alitoa saa yake na kuifungua kwa chini, kisha akatoa pakiti nyingine ya dawa za kulevya. Akamimina unga ule na kuweka puani kama kawaida yake, kisha akarudishia kwenye saa yake na kuifunga na kuivaa. Alala pale kaburini akitizama juu mbinguni na kuanza kuishika pua yake vizuri akivuta dawa ile vyema. Mariko alikuwa amejificha kwenye kiambaza akimtizama na alitabasamu tu. Mariko aliondoka na kurudi ndani ya chumba chake alichokuwa amekabidhiwa. Alitoa pakiti zile kadhaa za madawa kulevya na kuzitizama. Alijifikiria kwa sekunde kadhaa na aliinuka kutoka pale chumbani na kuelekea chumbani kwa Rani. Aliweka madawa yale chini ya mto wake na kwa pembeni aliona picha ya Rani akiwa amempiga na babake kama binti mwenye furaha. Rani aliingia Tania ndani na alishtuka kumkuta Malcolm pale. Malcolm, unafanya nini hapa? Nimegonga hapa sana hapa chumbani kwake hajaitikia, nikasema niingie chumbani kwake usikute amekumbwa na chochote, lakini bado hayupo. Hayupo chumbani? Hayupo hadi uani. Atoka ameenda wapi sasa? Akauliza Tania akitaka kwenda kumtafuta, na Malcolm akamshika mkono akamuuliza, hujanimisi, mbona unakuwa na haraka hivyo? Alichekesha na kuanza kumbusu Malcolm ambaye alianza kumshika sehemu muhimu ambazo alijua kabisa Tania hatachomoka. Na kweli baada ya sekunde 50 Tania alikuwa nyanga nyanga, alisahau hata kama alikuwa anataka kumtafuta Rani na kumwambia muda wa kwenda klabu umefika. Malcolm alifanya vile makusudi tu kwani alifahamu Rani alishakunywa dawa na dawa zake zile zilikinzana na madawa kulevya aliyokuwa ameagubia muda sio mrefu, hivyo kwa namna yote ile Rani hana muda mrefu huko nje ataiaga dunia. Rani aliita Upendo akizama ndani na Tania pamoja na Malcolm walishtuka wote wakiachiana, na huku Tania akijifunika sehemu zake za kifuani kwani alishachojolewa kila kitu. Alinama akaokota nguo yake na kuvaa huku Malcolm akimtazama Upendo ambaye alikuwa anamtazama kwa hasira na wivu uliopindukia. Upendo aliita Tania huku akiwa amekwisha kuvaa nguo. Tafadhali mbona naomba usimwambie mtu yoyote chochote kile ulichokiona hapa. Na kuomba sana usimwambie babangu. Upendo alitoa mikono ya Tania iliyokuwa imeshika mikono yake na kutaka kuondoka. Malcolm alimwahi Upendo. Wewe nenda, mimi nitazungumza naye. Alisema hilo Malcolm na kumtoa kijanja pale Tania aliondoka na kuanza kumtafuta Rani. Yaani una Upendo na yeye aliwahiwa na busu. Nashukuru kwa kuwa umekuja kwa sababu huyu mwanamke kila akinibusu tu nahisi kichefuchefu. Alisema hilo Malcolm na kuzidi kumbusu Upendo huku akiwa anamchojoa nguo yake ya ndani na kumtafutia sekta nzuri ya kuanza kumshughulikia, ila kabla hajaanza kazi hiyo ulisikika ukelele mmoja wa nguvu uliomfanya akaishia hapo hapo. Tutaonana baadaye. Alimgeuza na kumbusu mdomoni kisha akaondoka huku akimwacha Upendo ambaye alishia kudondoka chini, pumzi zake zikiwa kama zinakata hivi. Tania alikuwa ndani ya chumba chake akitizama dirishani na hapo ndipo alipomwona Rani juu ya kaburi la mama yake akiwa anatoka povu mdomoni. Alishuka mbio mbio na hapo alikutana na mama yake aliyekuwa akija chumbani kwake. Rani amekufa. Nini? Yuko juu ya kaburi la mama yake, alijibu Tania, na sasa nyumba nzima mbio zilikuwa ziko kule alikokuwepo Rani. Tena alifika na kunyanyua mkono, alipowachia mkono wa Rani ulidondoka chini. Mrs. Josephat alimpigia simu Mrs. Josephat, mume wangu Rani amejiua. Mr. Josephat alikuwa katikati ya kikao akijadili mkataba mpya na wawekezaji kutoka nchi za nje. Tania au Rania? Aliuliza ili apate uhakika. Mtoto wako Rania. Rania amejiua mume wangu. Amekunywa sumu. Yaani nisimkute mtu yoyote hapo ndani ya nyumba yangu, nitawaua wote. Alisema hilo akikata simu yake na kutoka mbio mbio. Wakati huo nao Tania alionekanika akilia ndani ya gari lililokuwa linaendeshwa na Marco aliyekuwa na tabasamu pana usoni mwake akiamini ameshamaliza kazi na Rani ya kifo chake kitasababisha mpasuko mkubwa sana kwenye familia ile. Rani alilazwa juu ya machela na mbio mbio akikimbizwa ICU. Mr. Josephat aliingia ndani ya ile hospitali dakika 10 tu baada ya Rani kuingizwa kwenye chumba cha ICU. Macho yake alitua kwa mke wake aliyepokea kofi la moto. Ulikuwa ukifanya nini nyumbani hadi mwanangu anakunywa sumu? Mimi nilikuwa namtafuta nini, yani kama ali nyamaza mpuzi mkubwa wewe. Na kuahidi Rani akifa ndo kitakuwa kifo chako na sio peke yako tu, ni kifo cha wote mliokuwa ndani ya ile nyumba. Mr. Josephat aliwageukia mmoja baada ya mwingine na tena alitazama chini kwa hofu huku Malcolm akishangaa ameingizwaje kwenye hilo. Walisubiri nusu saa na dokta alitoka huku machela ambayo Rani alikuwa nyuma yake ikifuatia. Dr. Sande, binti yangu, tumeweza kuokoa maisha yake kwa mara nyingine, lakini kuna shida. Shida gani? Akauliza Tania. Rani hawezi kuwa kama alivyokuwa mwanzo. Unamaanisha nini? Alihoji Mr. Josephat. Ubongo wake umepata effect kubwa sana baada ya kutumia madawa ya kulevya kwa mara nyingine. What? Kwamba hajanywa sumu ni madawa ya kulevya ndo katumia tena? Ndio, na alitumia ikiwa ameshatumia dawa za hospitalini. Mungu wangu. Kwa hiyo ndo ameshapata koma sasa. Hiyo hali itadumu kwa muda gani dokta? Akauliza Mr. Josephat. Hapana, sijasema kwamba amepata koma, alijibu dokta, na jibu hilo lilimsogeza Malcolm karibu akitaka kujua amepatwa na nini haswa. Mbona hatukuelewi sasa? Mrs. Josephat na yeye alionyesha hali yake ya kuchanganyikiwa na majibu ya dokta zaidi. Ubongo wake umepata side effect na ni ule upande wa akili. Hivi kwa sasa atafanya matendo kama ya mtoto wa miaka 3 hadi miaka 5. Miaka 3 5 ndo nini sasa? Na maisha atakuwa akifanya matendo ya kitoto kama labda kujipikilisha, kucheza na midoli, kucheza na vitu vya hatari bila kujua hatari yake. Muda mwingine anaweza kuuliza hata vitu vya ajabu. Kwa hiyo sasa Mungu ameamua kumfanya mwanangu awe mtoto mwema kwa kumfanya awe na akili ya mtoto wa miaka 3. Akauliza Mrs. Josephat akitazama mbinguni kisha akafyonza na kwenda kukaa huku akizuia machozi yake. Tani alibaki akiwa ameduaa tu huku Mrs. Josephat akijizuia kucheka. Asa nadhani kwenye urithi jina lake halitakuwepo tena. Utaje kumpa urithi wako kichaa? Na huyu naye alichokuwa anakitafuta amekipata sasa. Safi sana Mungu. Jambo hilo lilimshangaza hadi Malcolm na halikumfanya ajisikie vizuri.
Yeye alikuwa anataka kumfanya Rani ateseke kwa kulipa kifo cha mke wake na watoto wake na sio kumfanya awe na matendo ya kitoto, yani kichaa kabisa. Upande mwingine wa simulizi. Kesho yake Mr. Josephat asubuhi alikuja hospitali akiwa amebeba mfuko, huku akiwa anatizama juu na kutoa pumzi nje akiyazuia machozi tena kwa mara nyingine. Rani, Rani, alimuita binti yake ambaye alikuwa ameshaamka na taarifa aliyopewa na Dr. Sunday. Rani alipomuona tu baba yake aliinuka na kukunja mikono yake. Oh, kwa nini umenuna sasa? Wewe umekaa siku zote hizo mbali ndo unakuja leo? We, baba alikuacha kumbe? Baba wa nani mbaya hivi? Akauliza Mr. Josephat. Wa Princess Lani, alijibu Lani, na hivi ndivyo babake alivyokuwa akipenda kumuita pindi alipokuwa mdogo. Huyu baba ni wa kumvuta masikio kabisa, alizungumza Mr. Josephat akianza kujivuta sikio na Lani alimzuia. Nimekusamea babangu mzuri. Kisha akambusu shavuni Mr. Josephat ambaye aliishia kutabasamu tu akijikaza kabisa asilie mbele ya binti yake. Ona babako mzuri amekuletea nini? Alitoa mdoli mkubwa wa kike wa Princess. Ha, Princess Rani mdogo eh? Baba nakupenda. Alimbusu tena babake na kumkumbatia yule mdoli wake. Mambo Princess, mimi naitwa Princess Rani. Ni mzuri kama wewe. Baba, aliita Rani akimgeukia babake ambaye alikuwa amepiga magoti akimtizama mwanae na alishindwa kujizuia chozi moja likamdondoka. Na Princess Rani. Rani alipeleka mkono wake mashavuni kwa babake huku akimfuta chozi lile lilikuwa limedondoka. Princess Rani amekufanya nini? Kwa nini unalia? Princess Rani amempa babake furaha kubwa sana hivi ndio maana analia jicho moja, na siku zote mtu akilia jicho moja inamaanisha anafurahia sana tu. Babake na Princess Rani ana furaha na Princess Rani ana furaha pia, na mtu mwenye furaha atapata busu kutoka Princess Rani. Rani mbusu babake mdomoni kama alivyokuwa akifanya mtoto, na Miss Josephat aliishia kutabasamu tu sasa. Ndio Princess Rani, baba ana furaha. Mr. Josephat alimkumbatia binti yake na Malcolm alikuwa nje akiwa akitizama tu. Upumbavu gani huu? Kwa hiyo itanipasa nisubiri tena awe na akili zake timamu ndo nilipize kisasi changu kwake. Msikilizaji, hivyo ndivyo tunavyoanza simulizi yetu nzuri ya The Watchman, yani mlinzi. Mlinzi ana kisasi, anaenda kumlipiza kisasi mwenyewe ndo kawa mtoto. Kama sio kuwa chizi kabisa, je, atahisi maumivu ya kulipiziwa kisasi ambacho Malcolm the Watchman anataka kumlipizia au itakuwaje? Na atalipiza kisasi vipi kwa binti huyu wa kuitwa Rania? Wakati pia tuna mashaka kwamba aliyesababisha ajali ni Tania, lakini akaamua kumsakizia mdogo wake wa kuitwa Rani. Mzee Mr. Josephat ana mashaka makubwa kwamba Rani alikuwa amelewa sana kiasi kwamba kunyanyuka asingeweza. Angeweza vipi kuendesha gari akiwa amelewa kiasi hicho? Haya sasa, hayo na mengine mengi tukutane katika sehemu ya pili ya The Watchman. Unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix, imeandikwa na mwanadada Salma Rashid Ramadhani na kusimulia na director Owen kutoka hapa Simulizi Mix. Unaweza kuipata kwa haraka zaidi bila kusubiri, basi check kupitia WhatsApp nambari 0677062012 ukiona unaweza kuipata kwa haraka zaidi bila kusubiri. Mimi director Owen kutoka hapa Simulizi Mix. Tutaendelea hapo katika sehemu ya pili kujua nini kiliendelea. Mpaka sehemu ijayo, bye bye. Karibu msikilizaji kwenye simulizi yetu nzuri iitwayo The Watchman, Mlinzi. Katika sehemu ya kwanza tulikuwa tumeishia pale ambapo tulikuwa tumepata kuona kwamba Rani alikuwa amerudiwa na akili za kitoto mara baada ya kuchanganya madawa kulevya na dawa za hospitali. Na taarifa hizo kwamba baba yake Mr. Josephat na daktari. Kisha akasema Mr. Josephat alikuja hospitali akiwa amebeba mfuko huku akiwa anatizama juu na kutoa pumzi nje akiyazuia machozi tena kwa mara nyingine. Rani, Rani, alimuita binti yake ambaye alikuwa ameshaamka na taarifa hizo alizokuwa amepewa na Dr. Sunday. Rani alipomwona tu baba yake alinuna akakunja mikono yake. Oh, kwani umenuna sasa? Wewe umekaa siku zote hizo mbali ndo umekuja leo? We, baba alikuacha kumbete, baba wa nani mbaya hivi? Akauliza Mr. Josephat. Wa Princess Rani, alijibu Rani, na hivi ndivyo baba yake alivyokuwa akipenda kumuita pindi alipokuwa mdogo. Huyu baba ni wa kumvuta masikio kabisa, alizungumza Mr. Josephat akianza kujivuta sikio na Rani akamzuia. Nimekusamehe babangu mzuri. Kisha akambusu shavuni Mr. Josephat ambaye aliishia kutabasamu tu akiwa anajikaza kabisa asilie mbele ya binti yake. Ona babako mzuri amekuletea nini? Alitoa mdoli mkubwa wa kike wa Princess. Ha, Princess Rani mdogo. Baba, nakupenda. Alimbusu tena babake na kumkumbatia yule mdoli wake. Mambo Princess, mimi naitwa Princess Rani. Ni mzuri kama wewe.
Baba, aliita Rani akimgeukia baba yake ambaye alikuwa amepiga magoti akimtizama mwanae na alishindwa kujizuia, chozi moja likamdondoka. Naam, Princess Rani. Rani alipeleka mkono wake mashavuni kwa babake na kumfuta lile chozi lililokuwa limedondoka. Princess Rani amekufanya nini, kwa nini unalia? Princess Rani amempa babake furaha kubwa sana hivi, ndio maana analia jicho moja. Siku zote mtu akilia jicho moja inamaanisha furaha sana tu. Babake na Princess Rani ana furaha na Princess Rani ana furaha pia, na mtu mwenye furaha anapata busu kutoka Princess Rani. Rani alimbusu babake mdomoni kama alivyokuwa anafanya akiwa mtoto, na Mr. Josephat alisha kutabasamu tu sasa. Ndio Princess Rani, baba na furaha. Mr. Josephat alimkumbatia binti yake na Malcolm alikuwa nje ya kioo akitazama tu. Upumbavu gani huu? Kwa hiyo itanipasa kusubiri tena awe na akili zake timamu ndo nilipize kisasi changu kwake. Tulikuwa tumeishia hapo msikilizaji katika sehemu iliyopita, twende pamoja katika sehemu ya pili. Simulizi imeandikwa na Bia Salma Rashid Mandanda na simulizi director kutoka hapa Simulizi Mix. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix au WhatsApp 0677062012. Tunaendelea tulipokuwa tumeishia. Unaenda wapi wewe? Tania alijitazama alivyo na mifuko aliyokuwa ameibeba kisha akamtizama mama yake ikiwa ni kama hajaelewa swali alilokuwa amemuuliza. Excuse me, ni kwamba sijakuelewa au? Nimekuuliza unaenda wapi? Mama, hujui kwamba Rani yuko hospitali? Amelazwa kuanzia jana. Najua vizuri, lakini wewe inakuhusu nini? Ndugu yako yule. Oh, excuse me, sasa labda nikuulize wewe. Babangu ni nani? Nini wewe? Unaposema Rani sio ndugu yangu wakati babake ndo babangu mimi, unamaanisha una maana gani pia? Maana yangu ni kwamba yule ni mtoto wa mwanamke aliyemuumiza mamako, ndugu yako wewe ni Devonia tu ambaye ana miaka 5 vile vile haishi katika hii familia na wala hujawahi kabisa kuongea kumtafuta. Mama, siwezi kumtafuta mtu ambaye unafahamu wewe yuko wapi. And Davonia, hapana. Sina undugu na huyo muhuni, ni mtoto wako wewe. Alijibu Tani akiwa anaondoka, na alikulionekanika kabisa Mr. Josephat hakuwa na watoto wawili tu bali alikuwa na watoto watatu, yani Davonia, Davo kaka mkubwa wa familia ile na mtoto wa kwanza. Tani ambaye ni Tania, binti wa kwanza wa familia ile na mtoto wa pili. Kisha Rania, Rani, binti wa pili na mtoto wa mwisho wa Mr. Josephat. Na tuko na miaka 5 ya nyuma iliyopelekea Davonia kufukuzwa nyumbani na baba yake na kutotakiwa kuonekana kabisa. Hapo hapo simu ya Mr. Josephat iliita na alipokea. Halo mwanangu, mama pesa zimeniishia. Davo, nimekupa milioni 5 juzi tu hapa, umemalizaje? Ama unajua naishi kwenye hoteli ya nyota 5, iko very expensive na marafiki zangu wananitegemea mimi kwa kila kitu, siwezi kabisa kujifanya maskini kwao. Wanapaswa kunijua mimi ni Davo na kukaa hotelini hakunifanyi mimi niwe maskini. Yaani wewe mpumbavu, ndo maana babako amekufukuza hapa nyumbani. Akili yako imejaa starehe tu na sio kufikiria ya kuwa wewe ndo mtoto pekee wa kiume na unapaswa kusimamia biashara za babako. Mimi kusimamia biashara za Mr. Josephat Mo, unanitania mimi eti? Siwezi kabisa kurithi mali za huyo kizee, labda Rani na Tani wao wamefariki ndo ataniona mimi. Maneno gani ambayo ya kipumbavu naongea wewe? Naongea ukweli. Huyu mzee anawaamini sana wanaochuchumaa wakikojoa kuliko mimi. Mpumbavu wewe, na ndio maana unazidiwa akili hadi na mabinti wa miaka 20 wakati wewe baba mzima miaka 35. Nimeshaamua maisha yangu. Mimi nitumie hizo pesa mimi bana. Siwezi kumtumia pesa anayekujua amesimama, tafuta pesa zako. Mrs. Josephat alikata simu yake na kuzima kabisa. Davoni alipiga simu ya mamake na haikupatikana kabisa. Aligeuka nyuma na mhudumu alikuwa amesimama akimtizama huku marafiki zake wakiwa wanaendelea kustarehe na starehe zao tu za kunywa na kulewa. Umesema bei gani tena? Alimuuliza mhudumu. 3,403,700. Sawa, endelea kusubiria kidogo, nazungumza na security. Aliita mhudumu na walikuja security wawili. Kuanzia jana wameanzia hapa tangu asubuhi hadi leo asubuhi, na sasa namwambia anipe hela, ananipa maneno tu hapa. Aliuliza mshikaji wake mmoja aliyekuwa amekuja pale baada ya kuona mabodyguard. Kilichotokea ni kwamba Davo wenu hawezi kulipa bili. Hawezi? Hapana. Nani kasema hivyo? Mnafahamu ni mtoto wa nani huyu? Ni mtoto wa mfanyabiashara maarufu Mr. Josephat. Ah, Mr. Josephat. Alirudia jina lile manager aliyekuwa amekuja pale na moja kwa moja alipiga simu yake. Davo alibaki kimya tu na akiwa anajua ameshaharibu kila kitu sasa. Upande mwingine wa simulizi. Oh, Tania, umechelewa kidogo sana, babako ashaondoka. Nimekuja kumwona Rani, Dr. Sunday. Ameondoka naye. Rani kamlilia.
Dokta, mdogo wangu amekuwa na mabadiliko yoyote yale labda tofauti na ulivyokuwa umesema jana? Hapana Tania. Rani amekuwa kama mtoto kama nilivyokuwa nimesema tu jana. Na atachukua muda gani kwa hivyo? Inaweza ikawa ni milele au akapona. Akapona tu mwenyewe. Ndio, hakuna dawa juu ya hilo pia. Haya, nashukuru. Alizungumza Tania na Dr. Sunday alimuwahi kwa kumshika mkono. Samahani, naweza kupata namba zako? Ndio, haina shida kabisa dokta. Alijibu Tania na kuchukua simu ya Dr. Sunday akaandika namba yake na kumuuliza. Ina salio? Ndio. Tania alijipigia na kumuonyeshea. Nashukuru Tania. Sawa. Aliondoka Tania na Dr. Sunday alimtizama kwa tabasamu akionyesha kuwa na chembe chembe za mahaba juu yake. Upande mwingine wa simulizi, Mr. Josephat alishuka ndani ya gari na Rani naye alishuka akiwa na mdoli wake. Princess Rani, msubirie baba anakuja. Ai! Rani alianza kulia na Mr. Josephat alimtizama dereva wake akimtaka afanye jambo. Alishuka ndani ya gari na kutaka kumshika Rani mkono, ila Rani alikataa na kujificha nyuma babake. Princess Rani, baba naenda. Mimi naenda na baba, nitakuwa princess mzuri. Alijitetea Rani na Mr. Josephat aliona aende tu na binti yake. Haya, twende. Alimshika mkono Rani na kuingia naye ndani ya hoteli baada ya kupokea simu kutoka kwa meneja wa hoteli ile. Mr. Josephat, karibu sana. Huyo mpumbavu yuko wapi? Yupo huko. Aliongozwa njia na meneja, aliingia ndani ya ofisi ambayo Davonia alikuwa ameketi kwa akiwa anafinya finya mikono yake. Alipoona babake aliinuka na kupokelewa na ngumi. Mpumbavu mkubwa wewe. Baba nisamehe. Funga mdomo wako. Ndio kitu pekee unachoweza kufanya hapa duniani, yani kunidhalilisha tu, si ndio? Davonia alibaki kimya tu na kutizama chini kwa aibu. Mr. Josephat alifyonza na aliuliza, anadaiwa kiasi gani? 3,403,700. Nini? Milioni 3? Amezifanyia nini? Naweza kuona hiyo bili? Baba wewe usinisogelee. Mr. Josephat alipewa bili na aligeuka akamtizama mwanae. Yaani unakodisha strippers wanawake wa kukuvulia nguo na kukaa uchi mbele yako alafu mimi nilipe? Alihoji Mr. Josephat. Baba, haikuwa hivyo, ni kwamba hapo ameniongezea tu mimi. Yaani nilikuwa na kunywa tu pombe na washikaji zangu. Sawa manager, yeye na washikaji zake wakulipe hiyo hela unayowadai. Twende mwanangu. Alimshika mkono Rani na kuanza kuondoka naye. Hivyo mzee, mimi ni mtoto wako kweli? Kwa nini unichukia hivyo? Kwani mimi nimekufanya kitu gani? Nimekufanya nini wewe? Huoni ujinga wako unaofanya hapa? Halafu nataka mimi nikupende. Yaani milioni 3 kwa kuadhilisha wanawake mimi nilipe? Unafahamu namna jinsi ninavyopata hela wewe? Au nadhani kuna mahali zimewekwa tu kwa ajili yangu naenda kuzichota tu na kuja kuzimwaga tu hapa hapa. Si ndio? Ni sawa, lakini sio kosa kubwa ukikompea na kosa alilolifanya huyo binti yako kipenzi miaka 5 nyuma. Alijibu Davonia akimnyoshia mkono Rania aliyeenda kumng'ata kile kidole. Usimnyoshie Princess kidole. Rania aliuvuta mdomo wake na kumkumbatia mdoli wake. Hey, Davonia akamtizama Rania na alimuona kama amekuwa tofauti. Huyu kakumbwa na nini tena? Twende princess wangu. Baba, alita Davonia akiwa anapiga magoti na kumshika miguu. Tafadhali nisamehe. Nitakuwa mtoto mzuri, nihurumie babangu. Mimi bado ni mtoto wako, nipe tu nafasi nyingine na nitakuonesha kabisa ya kwamba nimebadilika. Niamini baba, nipe hiyo nafasi moja ya mwisho tu. Mwachie babake Princess Lani. Lani alianza kumtoa mikono Davonia miguuni mwa babake. Baba nisamehe mtoto wako. Nitakuwa mzuri mimi jamani, dunia imeshanifunza. Hebu acha kupiga magoti kila siku na kuambiaga wewe ni mwanaume, na hebu kuwa kama mwanaume sawa, mpuuzi wewe. Davonia aliinuka na Miss Josephat alitoa kadi akampatia mhudumu. Tunarudi wote nyumbani sasa hivi. Asante baba mkipenzi. Baba Princess Lani, huyu ni nani? Kakako anaitwa Davonia. Davonia? Mzee kwa nini amekutwa na nini? Ana changamoto kidogo, hivyo nitahitaji usimamie kazi zangu kwa muda nikimshughulikia mdogo wako. Nisimamie kazi zako? Akauliza Davonia akitabasamu. Ndio. Tuende nyumbani. Baba Princess, mimi simpendi huyo. Alisema hilo Lani hapo hapo. Rani, ina maana kwamba hutaki nirudi nyumbani, ile nyumba sio yako peke yako. Kumbuka ya kwamba wewe ni mtoto wa nje ya ndoa na mimi ni mtoto halali kabisa wa ile. Davonia aliishia hapo hapo na kutabasamu. Sikuwa namaanisha baba. Natumaini unakumbuka kipi kilikufanya nikakufukuza nyumbani. Sasa endelea na huo mdomo wako kama mwanamke. Miss Josephat aliondoka na Lani alimtolea ulimi nje akimzomea, kisha akaondoka na kwa kumkimbilia baba yake. Davonia alimtazama babake kwa nyuma akiwa na Lani na kuvuta mdomo wake kwa ghadhabu kweli. Sitaifanyia makosa nafasi niliyokuwa nikisubiri kwa miaka 5. Alikula kiapo hicho huku akiwa anamfuata babake nyuma. Upande mwingine wa simulizi, babangu amerudi? Akauliza Tania akiwa anamuulizia mlinzi mpya wa getini. Hapana. Sawa. Alijibu Tania na kuzama ndani ya gari lake.
Akiwa anaingiza gari ndani, honi iliita nyuma yake na aligeuka kutizama. Aliona gari la babake na alipaki vyema kisha kashuka. Na kwa ndani alitoka Mrs. Josephat, Malcolm, Upendo pamoja na nani. Davoni alishuka wa kwanza na familia nzima iligeuka kutizama isipokuwa Malcolm ambaye hakuwahi kufahamu kama kuna mtoto wa kiume kwenye nyumba ile. Ni nani huyo? Aliuliza baada ya kuona watu wote wamestack. Davoni aliita Mrs. Josephat na kumfuata mwanae. Ni nani? Akauliza Malcolm na Upendo akamjibu. Anaitwa Davonia, ni mtoto mkubwa wa hii familia. Mtoto mkubwa wa hii familia? Alihoji Malcolm akimtizama tena ikiwa hajawahi kuona hata uwepo wa picha yake kwenye ile nyumba. Mrs. Josephat alishuka na kumfungulia mlango mwanae. Rani alishuka na kuzunguka nyuma ya gari huko Mr. Josephat akimfuata. Nimemrudisha mwanao nyumbani, lakini sikupi ahadi ya kwamba atabaki hapa milele kwa sababu tabia yake ndo itaamuru abaki hapa au aondoke milele. Twende princess. Baba princess, nyumba yetu ni ile pale, alizungumza Rani akiwa anaonyesha mkono kwenye kijumba cha mlinzi. Hapana, nyumba yetu ni huku, alijibu Mr. Josephat akimgeuzia na kumuonesha nyumba kubwa. Ah, nyumba yetu ni hapa. Ah, nyumba yetu ni hapa, alijibu Rani na kuanza mwendo kuelekea huko. Rani, alisema Josephat akianza kumkimbilia. Huyu amekutwa na nini? Akauliza Davo. Ameweuka na ndio sababu babako amekurudisha hapa. Sasa hakikisha kwamba unasimama kama kaka mkubwa wa hii familia. Usifanye tukio lolote la kipumbavu kwa sababu babako sasa hivi atakuwa busy na huyo kichaa wake. Nitahakikisha kwamba atanikumbuka siku zote za maisha yake. Rani, princess gani sasa atakaa nyumba ndogo hivi? Baba Princess Cinderella alikaaga huku huku na mimi nitakaa huku huku. Mlinzi alikuwa akimtizama Rani ambaye alikuwa amevalia kitopu na suruali huku kitovu chake kikiwa wazi. Mzee, mimi sidhani kama kuna shida, mwache tu achezecheze hapa, kuwa na amani kabisa. Una hakika utamtizama? Ndio bosi. Okay, naenda ndani. Princess Rani, baba anaenda kwenye nyumba kubwa alafu anakuja. Ukinitaka kabla sijaja uje kwenye nyumba kubwa kule, sawa? Saba princess. Usitoke ukaenda popote pale, sawa? Alijibu Rani ambaye alikuwa busy na mdoli wake akiwa na mchana chana. Mr. Josephat alimwacha pale na kuzama zake ndani. Wote walienda ndani isipokuwa Malcolm alibaki akimtizama Rani tu. Mlinzi alianza kumtizama Rani kwa macho fulani hivi akitamaa tamaa. Alitaka kumsemesha ila aliangalia kwanza mazingira. Alipokutana na macho ya Malcolm alijifanya kutabasamu huku akijifanya ni mwema kwa Rani kwa kumtoatoa viuchafu kwenye nywele zake. Malcolm alimtizama kwa sekunde kadhaa kisha akaamua kuondoka na sio kuingia ndani bali kuizunguka nyumba ndogo. Upande mwingine wa simulizi. Kama mlivyoona hivyo ndivyo alivyo kwa sasa hivi. Nachohitaji kutoka kwenu ni ushirikiano wenu kwa sababu Rani anahitaji msaada kwa kile afanyacho ili asije kujiumiza yeye au kuwaumiza wengine. Nimekuelewa baba. Huyo wa kumtizama hapa ni nani bwana wewe? Wewe mtafutie mfanyakazi wa kumshughulika naye tu, kwa watu tuna sio kukaa kutizama tizama wenda wazimu hapa. Rani ndio umemwita mwenda wazimu wao? Aliuliza Mr. Josephat na Mr. Josephat alibaki kimya. Nadhani muda mwafaka umefika wa mimi na wewe kupeana talaka sasa, kwa sababu watoto wameshakuwa, hatuna haja ya kuanza kuishi tena pamoja. Mume wangu, samahani limeniponyoka, tunakuahidi mimi nitabaki nyumbani kumtizama Rani nyakati zote na hakutakuja kutokea kosa lolote lile. Ni sawa, na kama litatokea kosa lolote lile basi ndo litakuwa ni kosa ambalo limepelekea talaka yako. Mr. Josephat alimalizia hilo na kumtizama Davonia. Tunaenda ofisini sasa hivi. Hivyo nenda ukajiandae na uende nawe Tani. Na mimi Rani atabaki na nani? Hujamsikia mama yako alivyosema atamwangalia. Hatuwezi kuwa hapa nyumbani wote tukimtizama Rani, maisha lazima yaendelee. Hivyo fanya haraka. Lakini wewe embu nendaga, una akili gani lakini wewe? Akauliza Mr. Josephat na kumtaka mwanae asibishane na babake, kwani aliona hiyo ndio njia pekee iliyopatikanika kwa wanawe kumpiku Rani. Tania alielekea chumbani kwenda tu kuvaa mavazi ambayo yangefaa kwa ajili ya ofisini. Malcolm aliporudi alimkuta yule mlinzi akiwa anamshika kifua Rani ambaye alikuwa akichezea tu mdoli wake na kuto kushughulika naye kabisa. Wewe, aliita kwa sauti kubwa na mlinzi alishtuka kisha akatoa mkono wake kifuani kwa Rani. Malcolm alipomfikia ilikuwa ni ngumi iliyomfikisha hadi chini. Mpuzi wewe, unathubutuje? Akiwa pale mlinzi anajitetea, Miss Josephat alitokea nyuma ya Malcolm akiwa na silaha yake mkononi, kwani alishaliona tukio la mwanae kushikwa kifuani akiwa anapanda ngazi kwenda chumbani kwake kwa kupitia dirishani. Mr. Joseph, Malcolm aligeuka nyuma kutizama nani kafanya hivyo, na nyumba nzima nayo pia ilitoka nje iliposikia mlio wa risasi. Malcolm alikutana na Mr. Josephat ambaye hakuwa na pepesa hata jicho lake. Rani alibaki akiwa amedua tu anaitizama ile maiti. Mr. Josephat alimpita Malcolm na kwenda kumkumbatia binti yake. Tulia princess wangu.
Familia nzima iliutizama mwili wa yule mlinzi na hawakujua sababu ipi imefanya auawe, ila walichokuwa na uhakika nacho itakuwa tu ni Rani. Kwa Mrs. Josephat hajawahi kuwaza kumua yoyote yule kwa ajili ya Rani. Alipiga simu moja na kuzungumza. Kuna mwili hapa kwangu, muufate sasa hivi. Alikata simu na kumtazama mwanae. Uko sawa Princess Rani? Ndio, lakini baba umemuua huyu? Kwa sababu alikuwa anakuchezea wewe na sitaruhusu mtu yoyote yule afanye hivyo. Nilikuahidi hilo swala pia. Malcolm, usogeze huu mwili mbali na getini, nataka nitoke mimi. Alikubali Malcolm ambaye alipata uoga kwa tukio lile lililokuwa limeweza kutokea kwa sekunde chache tu. Baba, hujaachaga tu kuua watu kama kuku? Akauliza Davonia. Sasa ingia kwenye anga zake na unafahamu kabisa Rani ndio roho yake. Na kachukia katoto toka siku ya kwanza nilipokaona nyumbani, alisema Davonia. Na Tani alionyeshwa ishara na babake apande gari waondoke. Baba, mimi nabaki na mchumba wangu, alisema hayo Rani na kumkumbatia Malcolm. Oho, sema kimeumana. Malcolm alishtuka na kushangaa, na haikuwa kwake tu, ilikuwa vivyo hivyo kwa Mrs. Josephat. Tania pamoja na Upendo ambaye Malcolm ni tamu yao. Unasemaje wewe? Mrs. Josephat alishindwa kabisa kujizuia na kujikuta akiongea huku Upendo akikodoa macho ya mshangao na Tania akimfuata na kutaka kumtoa mkono aliyokuwa ameweza kuingiza kwenye mkono wa Malcolm akimshika. Umesemaje Princess? Hata Mr. Josephat naye lilimshangaza hilo, japo mshangao wake haukuwa sawa na hao wengine. Nabaki na mchumba wangu, msiendi mahali. Malcolm aliutoa mkono wa Rani kwenye mwili wake na kuona kabisa mbona kama ni kesi ya kifo kingine hiki. Yaani mtu kauawa mbele ya macho yake tu kwa kumshika kifua tu, Rani itakuwaje kwake? Mr. Josephat, usimtilie manani huyu, atakuwa hajui anasema nini. Rania, usiongee hilo neno tena, ni vibaya sawa? Alihoji Malcolm na Rani alikataa kwamba ni neno baya. Unipendi kwa sababu ninakaa nyumba mbaya, si ndio? Akauliza Rani. Hapana. Tania alidakia na yeye juu kwa juu. Rani, kusema mtu ni mchumba wako ni vibaya sana. Huyo sio mchumba wako. Kwa hiyo ni mchumba wako dada Tania? Alihoji Rani, na Tania alitoa mimacho yake kisha akakataa na kukazia zaidi. Sio mchumba wangu. Nani kasema kwamba ni mchumba wangu? Mimi sina mchumba baba. Usimsikilize Rani, ajue anachokisema, anasema nini huyo. Princess Rani, dadako anachokisema yuko sahihi kabisa. Huwezi kusema aliko ni mchumba wako. Ni mchumba wako kwa hiyo? Akauliza tena swali lile lile. Aliuliza swali lile kwa kumuuliza Tania alipomkatalia. We mtoto, mbona unanikosea adabu mimi wewe? Ina maana hujui kwamba mimi ni mamako? Unasubirije kusema kwamba kijana mdogo hivi ni mchumba wako? Mchumba wangu. Esa ni mchumba wake na nani sasa? Akauliza Rani, na hakuna aliyekuwa amejibu hata mmoja. Basi ni mchumba wangu mimi, alijiambia mwenyewe na kumrudia tena Malcolm na kumshika mkono wake kwa tabasamu. Wewe jamani, hebu tusisogezane Israeli karibu, maana kuwa karibu na wewe ni tiketi ya kifo eti. Aliyasema hayo Malcolm akijaribu kwa mara nyingine kumtoa Rani ambaye alipotolewa sasa alikaa chini na kuanza kulia huku akiwa anasugua miguu yake chini kwa nguvu. Malcolm, mzee, mimi sijai kabisa kabisa kuwa na mahusiano na mwanao. Alijitetea mapema tu yani. Nafahamu, ila unaweza ukaigiza kwa mchumba wake sawa? Hapana jamani tena. Alijikuta akiwa ameropoka Upendo na watu wakamtizama yeye. Na maanisha Rani amenusurika kubakwa sasa hivi tu. Kwa nini sasa tumweke tena karibu na Malcolm? Hapana. Rani, kwa nini Davonia asiwe mchumba wako? Alipeleka wazo lake kwa Davonia. Simtaki one mkaka mbaya kwenye Cinderella. Baba, haiwezekani siwezi kabisa kumruhusu Rani awe na mahusiano na Malcolm, hasa kwa hichi kilichotokea hapa. Rani hayuko sawa. Huyo nani anajua jamani Malcolm na yeye ni mwanaume, anaweza kapata hisia alafu tukaja kumlaumu bure kaka wa watu hapa. Anachokiongea Tania ni sahihi kabisa. Rani ni mtoto wa kike na ana matatizo kidogo ya akili. Sisi wenye akili timamu hatuwezi kumkubalia tu kwa kila anachokisema. Hiyo inamaanisha kwamba tutakuwa ni mapunguani kama yeye. Wabaya, wabaya, wabaya. Mnataka kumchukua mchumba wangu? Alisema hayo Rani na akimnyoshea mkono mamake wa kambo, Tania Upendo. Tania alimsogelea na kumwambia mdogo wake aliyekuwa chini. Unajua nakupenda sana Rani. Tena kutoka moyoni mdogo wangu, lakini hili sio sawa. Huwezi kumchagua mwanaume ambaye hakupendi na ukasema kwamba ni mchumba wako. Unapaswa kupendana na kwanza ili kutengeneza familia na mpate watoto. Kwa hiyo yeye anipendi? Akauliza Rani, na Marco alimjibu, nakupenda sana Rani, lakini si unaona ananipenda, yeye ni mchumba wangu.
Sio kama embu mwisho wa mjadala huu. Rani atabaki na wewe hapa kwa sababu ametaka kubaki na wewe. Nadhani hichi kilichotokea hapa bado kipo kichwani mwako vizuri kabisa eh. Sasa ujifunze kupitia hii. Nyie mko tayari, twendeni. Baba, hili nimeshafunga mjadala Tani, hakuna nafasi ya kuzungumza zaidi. Lakini mume wangu tulikubaliana mimi nitabaki nyumbani na uangalizi wa Rani uwe chini yangu. Sasa mbona unampa tena kazi Malcolm? Malcolm nilishamchagua kuwa kama second hand man wake toka mwanzo, na ndio maana nikamhamishia ndani, ila kwa sasa hivi atarudi getini yeye peke yake ndo ambaye ninayemuona hana tamaa wala tabia za vijana wa hovyo. Hivyo Rani atakuwa salama mikononi mwake na mwako pia. Lakini nilivyosema nimefunga huu mjadala, kuna ambaye hajanisikia? Alihoji Mrs. Josephat akimtazama Upendo ambaye alitaka kuongea kwa mara nyingine. Upendo aligeuka na kuondoka pale. Tania naye alisukuma hatua zake kinyonge akaingia ndani ya gari, huku Davoni akiwa haelewi kabisa kinachoendelea kwenye nyumba ya babake ni kitu gani. Mariko alimtazama Rani ambaye muda huo alikuwa biza akicheza zake tu na mdoli. Yaani halijua za maganda imenitengenezea, aliko biza tu na cheza zake tu hapo yani. Na kuamini na kutegemea hutovunja uaminifu wangu. Ndio mzee wangu. Alikubali Malcolm japo alijua huo aliopewa ni mtihani zaidi kwa upande wake. Mikakati mingine ikaendelea kama ilivyopangwa na wakuondoka waliondoka, huku wengine wakiendelea na majukumu yao ya kazi za ndani. Mr. Josephat alikuwa getini ameketi na Malcolm. Kwa nini umeketi huku leo? Kwa ajili ya kumtizama huyo Tahira, unadhani kwamba nina jingine tena basi? Lakini hata kama ungeenda kule ungemwona tu. Hapana, hapa ndo ninamuona kwa ukaribu zaidi na ndio nafasi pekee niliyoweza kuipata ya kukaa karibu na wewe pasi na mtu kuhisi kwamba tuna mahusiano. Wewe ujisikie vizuri kuwa sasa nipo hapa na tunapiga story. Sijisikii vizuri kwa sababu mzee wangu anapata shida na tabu huku. Sijisikii vizuri kwa sababu mzee wangu anapata shida na tabu huku, si unaelewa tu ukishakuwa tu karibu yangu mimi nina hali mbaya. Malcolm bwana. Hamna namaanisha eti. Ila da. Nini? Akauliza Malcolm. Yaani kila nikikutizama na imagine ulivyokuwa binti uliokuwa kiswa namna gani. Mimi nakuona kama katoto ka 2000, yani hapa na umri huo hivi si uliwatesa sana vijana wenzako wewe? Ukimaliza kuimagine ukumbuke ya kwamba nilikuwa Miss University, yani ilikuwa ni balaa. Ndio maana bilionea Josephat alikuwa poa tu, yani mshenzi mshenzi mwingine ambaye hana maisha asingeweza kabisa kuchukua wewe. Unaangalia nini hapa wewe? Aliuliza nani baada ya kumwona binti yake amesimama dirishani na anatizama nje. Hamna, alijibu Upendo alitaka kuondoka na mamake alimwahi na kumshika mkono. Kama kuna chochote kinachoendelea baina yako na Malcolm, mama nishasema kwamba hakuna chochote kile baina yetu. Sawa, sasa kama kuna chochote kile unakifikiria kwenye hiyo akili yako ndogo, nataka nikwambie tu kifute. Hauwezi kuwa na Malcolm, sio level zako yule. Kwa nini? Kwa sababu Tania anampenda mama, eh? Kwani mimi sina haki ya kuona mwanaume kwa kuwa tu mtoto wa bosi wangu anampenda? Hayo mengine unaongezea wewe, ila ni vyema ukae pembeni kwa sababu kwa sasa hivi Tania hampendi mwenyewe, yupo Rania pia yuko Mr. Josephat. Unamtambua vizuri sana kwa Rania. Lakini sio sawa mama. Yaani kila mtu ana haki ya kupenda na moyo wangu Upendo alinyamaza hapo hapo na kumtizama mama yake na kukumbusha tena kwamba Malcolm sio level zako. Alisema nani ambaye alishaona macho ambayo mwanae anamtizama Malcolm ni ya kupenda bila kufahamu tayari mwanae ana mahusiano ya siri na Malcolm anayemtumia kwenye mambo yake. Malcolm akiwa anaendelea kumsifia uongo Mrs. Josephat, mlango wa geti uligongwa na alifungua. Waliingia ndani wanaume wawili walikuwa wamevalia mavazi ya ajabu ajabu na walikuwa wamebeba ule mwili na kuweka kwenye mfuko walikuwa wamekuja nao, na baada hapo walikuwa na vifaa vyao vya kufanyia usafi, na ndani ya dakika 5 tu hakukuwa na dalili yoyote ya damu wala harufu pa. Watu wale waliondoka na Malcolm ndo alishangaa namna jinsi ambavyo dunia imedevelop. Hawa ni nikashika kuteketeza ushahidi ukiwa umefanya jambo lako kama Mr. Josephat anawapigia simu na kuwapa location, wanakuja kufanya kazi yako na unawapa hela yao, na ninaamini polisi hawatakaa upate huo mwili kamwe, alijibu Mrs. Josephat. Sasa kwa namna hiyo mume wako ni muuaji hatari na asiyefahamika kabisa. Ameshaua watu wengi sana kwa ajili ya Rani, na ndio maana sitaki Rani awe karibu yako kwani ni kifo. Aliguna Malcolm na kutoa tabasamu la kuelewa kile alichokuwa ameweza kuambiwa na Mrs. Josephat. Hivi ameenda wapi kwanza? Malcolm alianza kuangazangaza pale alipo na hakuwamo. Mungu wangu. Alipiga mwangu Mrs. Josephat na kuanza kuita Rani.
Hajatoka nje lakini? Hapana, hajatoka. Wewe mtafute tu upande huu hapa na mimi nitamtafuta upande huu kwingine. Mariko alishauri hilo na sasa wote wakaelekea pande mbili tofauti huku wakiita Rani. Mwisho walikutana wao wawili nyuma ya nyumba. Hujamuona huko? Sijamuona. Au kaenda ndani? Akauliza Mrs. Josephat na mbio mbio wote wakakimbilia ndani na kuanza kumtafuta tena. Upande mwingine wa simulizi. Na nafasi ya mwenyekiti nitabaki nayo mimi. Haya yalikuwa ni maneno ya mwisho ya Mrs. Josephat. Wajumbe walipiga makofi baada ya kutambulishwa Davoni na Tania kama wanahisa wapya ndani ya kampuni yake, huku Tania akiwa na hisa 5 na Davoni akipewa hisa 2. Na kutokana na hivyo basi Tania akapewa nafasi ya kuwa mwenyekiti msaidizi wa kampuni, huku Davoni akipewa nafasi ya kuwa msimamizi wa kitengo kicho cha usafirishaji katika kampuni ile. Tania aliinuka akatoa heshima kisha akabaki na tabasamu lake pana usoni. Davoni ilibidi tu asimame na kushukuru kama alivyofanya ndugu yake, ila hakuonesha tabasamu kabisa zaidi ya kuchukizwa na kile kilichotokea. Alielekea ndani ya ofisi yake mpya na kusogeza mafaili yaliyokuwa mezani kwa hasira. Yaani anaona hao zake wana uwezo wa kunizidi mimi. Anakuja kunipa kitengo kidogo kabisa kama vile sina uwezo. Davoni alizidi kulalamika tu na aliona ni wakati sahihi wa kumpigia mama yake. Halo, unataka nini wewe? Nataka nikupe habari ambazo zitakuchanganya yani. Hapa nilipo kwenyewe nimeshachanganyikiwa. Huyo Taila babako haonekaniki huko ndani, sijui atakaenda wapi. Na asionekane milele, alijibu Davonia. Kuna nini kwani? Huwezi kuamini huyo mume wako amenipa mimi 2% tu ya hisa zake. Hisa 2? Si ana hisa 67, kwani akupe 2 tu? Tania akapewa hisa 5 tu. Hiyo inamaanisha kwamba hisa 60 zote ni za huyo unayesema kwamba ni Tahila. Nini? Amempa Tania hisa 5. Hivyo mzee anaona kama huyo Rani ndo amezaliwa tu na nyie wengine hapa mmeokotwa shimoni au? Hivi kwa nini tusimuue? Nimechoka mimi kuonekanika watoto wa kike ni bora kuliko mimi. Nimechoka jamani. Nataka tu nikukumbushe uko hai tu kwa sababu ya Rani. Yupo hai, tofauti na hivyo ungekuwa ni marehemu miaka 5 iliyopita. Halikuwa kosa langu maana mimi nilimpa pombe tu baada ya kumuona alikuwa analialia tu kwa ajili ya mwanaume wake aliyemwacha. Na hizo pombe ulizompa ndizo zilizopelekea kuua mama na mtoto na watoto wake wawili. Usisahau hilo swala. Na bora angekufa yeye. Davo, nakukumbusha tu usisubutu kumzuru Dani kama unahitaji usalama wako. Wewe mwenyewe unafahamu hiyo ndio roho ya babako. Sitaki kupoteza mwanangu. Lakini mama anachoka mimi. Huyu baba hajawahi kabisa kuniona mimi bora kuliko hao binti zake wawili. Hebu imagine mimi ndo mtoto wa kiume pekee lakini ananipa hisa 2 mama kweli? Unafahamu babako hawezi kuacha alichokitafuta kwa jasho na damu kipotee kwa upumbavu wako. Kama unahitaji babako akupe hicho unachokiona kwamba ni haki yako, sasa asasimama kama mwanaume tena kwa vitendo na sio kwa mdomo tu. Bwana we, huyu mume wako hajawahi kabisa kuniona mimi. Unataka kuona kubadilisha magari na hao au wanawake au hizo starehe unazozifanya? Nakwambia tena, kama hautakuwa na akili ya kusimama kama mtoto wa kwanza wa hii familia, babako atabaki kukuona kama mtoto wa kike tu, na hawa mabinti zake ndo atawachukulia kama watoto wake wa kiume. Simamia hicho kidogo ulichopewa, muonyeshe uwezo wako na yeye atakupandisha hadi hapo unapotaka. Unanielewa wewe? Alioji Mrs. Josephat na Davoni alikata simu tu maana aliona kama mamake anampigia kelele nyingine asizotaka kuzisikia. Umempata? Aliuliza Mrs. Josephat baada ya kukutana na Pendo. Hayupo huku ndani. Mungu wangu, ni baraka gani ili huyu mtoto Tahira ananitafutia? Na nilirudi alipokuwa ameenda na kusema hakuna mtu. Alikuja naye Malcolm akiwa na jibu lile lile waliokuwa wamekuja nalo wenzake. Hayupo. Hapana jamani. Au alitokea au alitoka nje na wale wasafisha maiti? Hajatoka nje. Sasa hajatoka nje yuko wapi? Akauliza Mzee Josephat ambaye alikuwa ameanza kupata ukichaa. Labda yuko nyumbani kwetu. Alisema Upendo aliyekuwa amewafanya watu wote watimulie mbio kwenye ile nyumba ndogo ambayo huishi Nani na Upendo. Walifika kwenye ile nyumba ya pembeni na kuanza kuita Lani huku akiwa anamtafuta. Baada ya kadhaa wakarudi tena kukutana pale pale mlangoni huku kila mtu akitoa ishara ya kwamba alikoenda hakukuwa na mtu yoyote yule. Mmeenda kutizama kwenye kaburi la mamake? Ndio hayupo. Mariko alimjibu Nani. Yaani nyewe mlikuwa busy tu mkizungumza haya sasa. Lani amepotea, sijui Mariko utamwambia nini maana uko busy sana na wanawake tu na sio hata geti. Upendo, chunga mdomo wako. Nani alisema hilo kwani alishaona kabisa mwanae anampenda sana Malcolm na anaumia pindi anapomwona na mwanamke mwingine. Au mpigie simu yake. Alitoa ushauri wa Malcolm. Ndio wazo zuri. Alijibu Mrs. Josephat na kupiga namba za Rani. Simu iliita na ikapokelewa. Halo Rani, uko wapi? Unamaanisha nini unapouliza Rani yuko wapi? Aliulizwa swali na Mrs. Josephat ambaye simu ya Rani alikuwa nayo yeye. Tunacheza hapa cha kujificha sasa. Amejificha sana simuoni.
Ndo nikasema hapa nimpigie na nitampata tu na kumkamata. Tafadhali usimchezeshe mwanangu michezo ya kuchosha. Akili yake inapaswa kupumzika ili arejee kwenye akili yake ya kawaida. Haina shida mume wangu, sitamchezesha tena. Oh, yule pale kwanza nimeshamuona. Alikata simu Mrs. Josephat na Upendo akamuuliza yuko wapi? Ah, mimi nimefanya tu kumpotezesha mume wangu. Jamani, tumtafute Rani kabla huyo mzee hajaja hapa, atatuua wote humu ndani. Mrs. Josephat aliwakumbusha. Walimtafuta zaidi ya masaa 3 na Rani hakupatikana. Tania akiwa ofisini kwake na ameshafanya vikazi vyake, aliamua kuchukua simu yake na kumpigia Malcolm. Hi baby. Tani, nipigie baadaye, kuna shida kidogo hapa nyumbani. Kuna nini? Rani amepotea. Tu ghafla tumemtafuta zaidi ya masaa 2 na hajampata. Unasemaje Malcolm? Rani amepotea? Nani amepotea? Alihoji Mrs. Josephat akiwa anaingia ofisini kwa binti yake bila kugonga na alizipata habari zile. Sio kama amepotea baba, ni kwamba haonekani. Tofauti yake nini? Akauliza Mrs. Josephat na mbio mbio akatoka ofisini kwa Tania. Tania naye akabeba kipochi chake na kumfuata babake nyuma nyuma. Anakuja. Yuko wapi? Aliuliza Mrs. Josephat baada ya Malcolm kuwafuata na kuambia. Na maanisha Mr. Josephat anakuja nyumbani. Mungu wangu, tumekufa. Alisema Mrs. Josephat, sihusiki na hilo jamani. Mimi na mamangu kazi yetu ni jikoni, hilo ni jukumu lenu. Upendo aliondoka na kuachia msala. Mimi narudi jikoni kumalizisha kazi yangu jamani, na ninaye akaondoka. Asalibaki Malcolm na Mrs. Josephat ambao jukumu la Lani lilikuwa liko juu yao. Ehe, sasa kipi kinafuata msikilizaji? Wapi alipo Lani na vipi kuhusu Mrs. Josephat ambaye yuko njiani endapo kama akifika na kupewa habari za kupotea kwa binti yake, unadhani wangapi watapigwa risasi siku ya leo? Ngoja tuangalie msikilizaji. Mungu wangu, ameenda wapi huyu binti jamani? Alibaki kujiuliza Mrs. Josephat huku akiwa anashika kichwa chake. Wakiwa wamekaa pale ndani ya dakika 30 tu, Mr. Josephat alifika akiwa na binti yake Tania. Rani yuko wapi? Tulikuwa naye hapa na tulikuwa tumekaa getini kabisa kuhakikisha hatoki, lakini amepotea tu ghafla. Alijibu Mrs. Josephat na Tania alimuuliza, mmemtizama ndani? Kila mahali, yani hadi kwenye washing machine, lakini wapi? Ameenda wapi sasa? Akauliza Mrs. Josephat. Hebu ngoja nikaangalia huku ndani kwangu huko. Marikomu alipata akili ya kwenda kwenye kijumba chake cha ulinzi na hapa alimkuta Rani akiwa amelala zake. Amelala, alisema Marikomu, na waliosimama walifuata pale mbio mbio kwenda kutizama kama ni kweli. Mungu wangu, kwani amelala kitandani kwako? Akauliza Tania akiwa ameshafutisha mdomo wake. Unamaanisha nini? Si amelala tu au? Najua, lakini hapo ni chumbani kwako na ni kitandani kwako pia. Kwa hiyo, akauliza Mrs. Josephat akimuuliza mkewe ambaye alimuuliza mkewe swali hilo baada ya kumuuliza Marikomu. Mume wangu, nilikuwa namaanisha ya kwamba sio vizuri Lani kuwa ndani ya chumba cha mwanaume tena tena mlinzi alafu getini hapa, siruhusu hilo mimi, hapana, siruhusu. Mrs. Josephat alimtazama mke wake kwa macho ya udadisi. Kwa nini niangalia hivyo? Au sipaswi kuwa na hofu kama mama kwa binti yangu? Bora iwe hivyo, alijibu Mr. Josephat na kuingia ndani alipolala binti yake Rani. Princess, alimuita binti yake tena kwa mara nyingine na Rani alifumbua macho yake. Amka kipenzi changu, unaendeleaje kwani? Baba, Alijibu Mr. Josephat na Rani akamtizama na kwa kuanza kumshangaa na kuwashangaa watu waliokuwa pale ndani. Kuna mahali panauma? Alihoji Mr. Josephat. Yuko wapi mamangu? Mr. Josephat alimtizama binti yake na kuigeukia familia yake kwa mshangao. Mr. Josephat alijitokeza na kwenda kumshika mkono. Niko hapa. Rani aliutoa mkono Mr. Josephat na kuuliza tena, yuko wapi mamangu? Mamako ametoka kidogo. Alisema hilo Malcolm na familia nzima ilimtizama yeye. Na wewe ni nani? Aliuliza Rani na Mr. Josephat alianza kumpima binti yake kichwani. Baada ya dakika kadhaa Dr. Sande alifika pale na alizima katochi kake kadogo alikokuwa anakatumia kumtizamia Rani machoni. Kutokana na tukio lilokuwa limetokea, kama nilivyosema, alipata madhara sana sehemu ya kichwa. Hivyo kuna uwezekano akawa anapoteza pia kumbukumbu, ila kwa hakika zaidi anapaswa kuja hospitali. Dr. Sande, kama unataka kunichanganya hivi. Kwa hiyo mwanangu sasa ukiachilia mbali utimamu wa akili yake, bado akili hiyo hiyo tena itapoteza kumbukumbu. Asina hakika sana Mr. Josephat, na ndio maana nimesema kesho yake, kesho aje hospitali kwa vipimo zaidi ili kuwe na uhakika. Hey, Mr. Josephat alishangaa na kumuuliza Rani, mimi ni nani? Babake Princess Rani. Hiyo usije ukaisahau kabisa, sawa? Hata mchumba wangu siwezi kumsahau. Alijibu Rani huku akiwa anamtizama Malcolm na kumnyoshea mkono. Malcolm alimtizama kwa wasiwasi na kupeleka mkono wake kwa Mr. Josephat aliyempatia ishara ni sawa tu amfuate. Malcolm alimsogelea na kumpatia mkono. Tania Mrs. Josephat na Upendo hakufurahishwa na hilo kabisa yani. Rani alita Tania wivu uliokuwa umemshinda kuvumilia na kutoa mkono wa Malcolm kwa Rani. Unaendeleaje mdogo wangu? Naendelea vizuri. Unataka kula nini sasa?
Akauliza Tania na Rania akatabasamu kisha akamtizama Malcolm. Mchumba wangu wewe utakula nini? Rani, unajua kwamba wewe ni mtu mzima na si vizuri kumuita watchman mlinzi tu mchumba wako. Watchman? Akauliza Rania kisha akatabasamu na kusema, Watchman ni jina zuri sana dada Tania. Ndio, na huyo ni mwanaume, haifai kuwa naye karibu kabisa, wewe ni mtoto wa kike. Kwa nini? Ni mchumba wako? Ah, sio. Kwa nini unasema hivyo? Yaani maana yangu ni kuwa wewe ni mtoto wa kike, hutakiwi kuwa karibu na mwanaume yote, ni vibaya eti. Dada Tania, unanichanganya. Huyu ni watchman au ni mtu yoyote? Alihoji Rani. Dadako Tania anakutakia mema sana Rani. Malcolm ni watchman na ni mwanaume pia. Wewe ni mtoto wa kike, hupaswi kabisa kuwa karibu naye. Baba, na mimi nataka majina matatu. Mrs. Josephat alikasirika kwani aliona kama haelewani na Rania ambaye alianza kumuona kama adui yake ambaye anataka kumchukulia mchepuko wake. Kwa nini? Huyo mchumbangu ana majina matatu, Malcolm, yoyote na Watchman. Alicheka Mrs. Josephat kisha akamfuata binti yake na kumshika mkono. Princess, unajua wewe ni binti mzuri sana, si ndio? Mabinti hawapaswi kuwaita wanaume wa chumba zao. Kwa nini sasa? Akahoji Rani. Kwa sababu mwanamke ndo ambaye anakuwa ni mchumba wa mwanaume. Yaani inamaanisha kwamba mwanaume ndo anamwambia mwanamke awe mchumba wake. Ndio, na ni vibaya sana mwanamke kumwambia mwanaume mchumba wake Rania. Alikazia Tania. Ndio, ni tabia mbaya. Akasiza Upendo na yeye. Mimi nadhani Malcolm arudi kule kule getini, hapaswi kabisa kuwa hapa Malcolm. Mrs. Josephat aliona ndo njia pekee ya mchepuko wake Malcolm kuwa mbali na Rania. Ila nisimesikia mama yako na ndugu zako wanavyosema. Akauliza Mrs. Josephat. Wanakupenda wote na hawataki kabisa kukuona ukiwa unaumia. Unatuelewa Rania? Kwa nini wote hamtaki Malcolm wa mchumba wangu? Alisema Rania akiwa anauvuta mdomo wake. Rani aliita Malcolm ambaye aliamua kumaliza sakata hilo. Kama babako ataturuhusu basi tutakuwa wachumba. Maneno hayo yalimfanya Upendo, Mrs. Josephat, Tania, Nani na Mrs. Josephat kubaki katika hali ya mshangao. Hapana, alisema Mrs. Josephat. Ndio, hapana kabisa. Tena naungana na mama. Malcolm hapaswi hata kuingia hapa ndani. Na baba huyu Rania umeshaona hayuko sawa kiakili. Hapaswi kusikilizwa tu, na atakuwa ana kutuambia hata kwamba anahitaji mbwa awe mchumba wake na ukamkubalia wewe. Malcolm, nenda nje. Mrs. Josephat alitoa amri hiyo akimpa ishara Malcolm aondoke. Malcolm aliondoka na alipofika mlangoni alitabasamu tu akiamini sasa mwanzo wa kulipiza kisasi chake ni kama umeanza hivi, kwani alishapata wazo jipya la namna sahihi ya kuweza kulipiza kisasi chake. Rani alianza kulia na Tania alimwambia babake yeye aende tu ndani atazungumza na Rania mwenyewe. Sawa, nadhani pia napaswa kuzungumza na huyu Malcolm. Alisema hilo Mrs. Josephat na kumfuata nje. Mama, tupishe. Aliomba naye Tania na Mrs. Josephat aliondoka huku Upendo naye akifuata. Tania akaenda kufunga mlango akiwa amefura kweli kweli na kumrudia Rania. Nyamaza, alizungumza akiwa serious. Nimesema nyamaza mpuzi wewe. Alisema hayo Tania akimminya Rani mkono wake kwa nguvu. Nyamaza. Hivi nadhani wewe ni nani katika hii nyumba eh? Huyo Josephat unaona kama ni babako peke yako au? Acha ujinga. Unanichosha eti. Alilia Rani aking'ang'ania kutoa mkono wake kwa Tani. Unanikwaza wewe, yani bado wewe na huo uendo wazimu wako, ila bado baba amenipa mimi hisa 5 tu. Alafu hizo 60 zote anakuhifadhia tahila kama wewe. Sasa umemalizana babako unaanza kumng'ang'ania Malcolm, si ndio? Alilia Rania kwa nguvu na mlango uligongwa. Funga mdomo, alisema Tania akiutoa mkono wake kwa Rania na kutengeneza tabasamu usoni. Kisha akaenda kufungua mlango. Nani? Rania hajala, nimemletea chakula. Rania alitoka mbio alipopata upenyo na kutaka kutoka. Tania akamdaka mkono wake. Rani, njoo nitakulisha. Baba, alimuita babake kwa sauti kubwa, na Mrs. Josephat alikuwa nje getini akizungumza na Malcolm, hivyo sauti ya binti yake haikuweza kumfikia kabisa. Upande mwingine wa simulizi, nadhani naiona hali ya binti yangu hayuko sawa kiakili kabisa, na sitamani hali yake hiyo alionayo watu ndo watumie kama advantage ya kumuumiza yeye. Najua na amini ya kwamba siwezi kumfanyia hivyo Rania. Niliona ulichokifanya kwa yule aliyepita, na najua ya kwamba mtu akimgusa Rania ni kama vile amegusa roho yako. Sio roho yangu, amegusa roho yake, alijibu Mr. Josephat na Malcolm alitabasamu tu. Kuwa na amani na mimi. Dadi namchukulia kama Tania na Upendo wote ni wadogo zangu. Kuna Kuna jambo nahitaji ulifanye ili nithibitishe maneno yako. Jambo gani? Binti yangu Tania anakupenda sana. Mimi? Alihoji Malcolm akijifanya kushangazwa na habari zile. Ndio wewe? Sinaga kabisa mazoea naye mbona. Tania ni binti yangu na anapompenda mtu nafahamu hivyo. Ninavyokuambia amekupenda namaanisha. Amze sio kwamba anataka kukuvunjia heshima, ila sidhani kabisa kama umeona sahihi. Mimi na binti yako? Yaani yule Tania anipende mimi na mavazi haya ya kilinzi na nashindwa kutwa nzima getini hapa? Hapana. Rania pia nadhani ameanza kukupenda. Huyo kichaa? Mariko alijikuta akiwa analopoka na kufunga mdomo wake kisha akasahihisha maneno yake. Nilikuwa namaanisha Rania huyu binti yako wa mwisho. Unaona sasa mzee? Yaani huyu binti yako hajamaliza hata siku tatu hapa nyumbani na ukichaa juu ameupata. Unaona sasa mzee? Yaani huyu binti yako hajamaliza hata siku tatu hapa nyumbani na ukichaa juu ameupata. Amenipenda wapi mzee wangu? Ikitokea siku ukataka kuwa na mmoja kati yao, basi naomba umchague Rania. Ah mzee, mimi usinifikirie kabisa huko. Alafu unajua ni mimi na mchumba eti na anaitwa Karen. Sawa, kuna jambo nilikwambia nataka ulifanye ili uweze kunithibitisha kwamba wewe sio kama ninavyokuchukulia. Jambo gani? Mke wangu Naisa ananisaliti. Mariko alitulia tuli na alihisi kama Mr. Josephat anamfanyia masihara na au anamchezea mchezo. Unamaanisha nini? Nataka uwe unanipotia kila anapotoka nje ya hili gate, sawa? Sawa. Hivi kwa siku huaga anatoka mara ngapi? Akauliza Mr. Josephat huko akiwa anamtizama kwa udadisi sana Mariko. Mariko alitengeneza koo lake vizuri kisha akamwambia, huaga tukitoke sana kwa kweli. Akitoka tu mara moja akarudi basi atoki tena. Akitoka huaga na kuaga. Hapana mzee wangu. Mimi kazi yangu ni kufungua geti na sio kuuliza mtu anaenda wapi. Ni kweli la kwa sasa hivi nimekuongezea kazi mbili za ziada. Ya kwanza, kila atakapotoka mke wangu hakikisha kwamba unanipigia, na kazi nyingine unitazamie Rani. Siko comfortable sana kwa sababu anabaki na huyu mwanamke huku ndani, bora hata Tania angekuwepo. Wakati Mzee Josephat akiwa anazungumzia Tania kama mtu mwema kwa Rania, huku Rania kichwa chake kilitolewa kilipokuwa kimezamishwa kwenye sinki la maji. Hivi nadhani mimi ni mfanyakazi wako ndani? Baba, baba, namtaka baba princess. Baba princess eh? Sasa zama tena ukutane baba queen huko ndani kabisa yani. Alimdumbukiza tena ndani ya sinki la maji kwa sekunde kadhaa na alipomtoa Rani hakuwa akifurukuta tena, alikwisha zimia. Tania hata hakushtuka, alimwacha pale pale bafuni na kuelekea kitandani. Hapo alichukua sahani iliyokuwa na chakula akaanza kula na Rani akiwa amekata moto bafuni. Yaani nimekuwa mwema kwako kwa miaka mingi hivyo halafu babako ananipa mimi hisa tano. Hivi hizo ndo zilinifanya niwe kama mfanyakazi kwako kwa miaka yote hiyo. Mpuzi sana wewe mzee. Alimtukana baba yake na hapo alionyesha sura ambayo hajawahi kabisa kumuonesha mtu yote ndani ya ile nyumba. Upande mwingine wa simulizi, Karen, nahitaji msaada wako. Msaada gani? Ni kama Joseph ameshaanza kunishtukia kutoka na mke wake pamoja na mwanae Tania. Nini? Unatembea nao wote? Hivyo una kichaa? Hujui ya kwamba mimi ni mchumba wako? Na utakapomaliza kesi chako utanioa? Unataka nikukumbushe namba ambayo babangu alikusaidia miaka 5 iliyopita? Mimi sijakupigia simu kwa ajili ya hilo. Nimemwambia Mr. Josephat ya kwamba mimi nina mke, hivyo nahitaji uje hapa kesho na nikutambulishe kwake ili aondoe kabisa shaka juu yangu. Na kuja kuishi nawe hapo? Aliuliza Karen ambaye huyo ni mchumba halali wa Marco kwa sasa na ana pete kidoleni mwake. Upande mwingine wa simulizi, mama aliita Upendo akiwa anamshika mamake mkono. Alishtuka. Unawaza nini kwani? Kuna kitu nimekiona ni kama sijakielewa hivi. Kitu gani? Rania leo alikuwa akimkimbia Tania, yani kama kitu cha kutisha hivi. Rania amkimbia Tania? Mama, hivi umeshanywa dawa zako za pressure leo? Aliuliza Upendo ambaye alihisi huenda mama yake alikuwa hajatumia dawa ndio maana alikuwa anasema hivyo. Ninachokisema nakimaanisha Upendo. Rania nimemlea mimi, amenyonya kifua changu hiki na kuna kitu hakipo sawa baina yake na Tania. Hebu twende. Alisema hilo nani na akajikuta hawezi hata kuvumilia na kwenda chumba alichokuwepo Rania na Tania mwanzo, akigonga mlango na kujaribu kufungua. Tania, fungua mlango. Kuna nini? Akauliza Mr. Josephat ambaye alikuwa yuko naye akipita. Nafsi yangu ina wasiwasi tu, sina amani kabisa, nataka kumwona Rania. Alisema hilo nani na kugonga mlango. Mama, taratibu sasa, utavunja mlango wa watu. Si unaona hafungui mlango? Tania, fungua! Alipiga mlango kwa nguvu na Mr. Josephat aliona kama vile nani yuko serious sana. Nani ni Tania yuko na Rania kwani Tania, alisema Josephat kwa sauti nzito na yenye mamlaka. Tania, alita nani akigonga na mlango ukafunguliwa na Tania taratibu. Shh. Rania amelala. Alisema hilo akiufungua mlango wote na Rania alionekanika kitandani akiwa amelala kweli, kwani macho yake alikuwa amefumba. Kuna nini? Akauliza Tania akiwa na ufunga mlango na yeye akitoka nje akasimama hapo mlangoni. Upamoja na Mr. Josephat ulimtazama nani? Moyo wangu tu ulipata hisia za ajabu ajabu juu ya Rania na ndo nikasema nije nigonge. Alijibu nani? Rania amelala nani, wala hata usiwe na mashaka yote kabisa. Na vipi kuhusu chakula nilichompikia? Amekila chote tena, nadhani usimpe chakula kingine hata akikwambia anataka, kwa sababu amekula sana ujue. Alijibu Tania akiwa na tabasamu ambalo daima watu waliomzunguka walionaga kwa miaka yote waliokuwa wanamfahamu. Je, ni kweli kwamba mapenzi yanaweza kumbadilisha mtu? Huu ni mwanzo tu msikilizaji wa Tania ambaye anaanza kutuonyesha makucha yake mdogo mdogo. Usikose sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya tatu. Pia usiache kutoa maoni yako na kuendelea kufuatilia simulizi yetu kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Lakini ukitaka kuipata simulizi mpaka mwisho bila kusubiri, usite kutucheki kupitia nambari ya simu 0677062012 kule WhatsApp. Ukifika hapo msikilizaji, basi utapata kujua nini hasa kilikuwa ndani ya simulizi ya The Watchman, Mlinzi mpaka mwisho. Tania ni mtu mwenye roho mbaya hatari. Davoni naye ameapa kumnyosha mzee huyu, lakini wote makucha yanamuelekea Rania. Mama, Marcom, mapenzi, upendo, nani na wote hao. Tukutane katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu kujua nini kiliendelea. Mpaka wakati huo, bye bye.